Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, wakati ambapo tunaangazia masuala kuhusu ugatuzi, na siku ya leo tunaangazia mustakabali wa kaunti. Mengi yamefanyika mwaka mzima hivi sasa, tukifanya tathmini ni wapi tunafaa kuboresha tukisonga mbele, kwa faida yako mtazamaji, faida yako Mkenya ambayo yuko mashinani, kwa sababu lengo la ugatuzi ni kuhakikisha maendeleo yanakufikia pale mashinani. Hapa studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wataalam na vilevile viongozi ambao wamekuwepo katika masuala ya kaunti, watuweke wazi na sawa kuhusiana na ni vipi tunafaa kuendeleza kaunti zetu na ni vipi tunafaa kuhakikisha maendeleo yanakufikia kule mashinani kupitia kwa viongozi ambao uliwachagua katika uchaguzi wa mwaka 2022. Aliye karibu nami hapa ni bingwa katika masuala ya maendeleo na anafahamika kama Peter Mutuku, ni mkuu wa huduma Nairobi na vilevile ni mchambuzi wa masuala ya uongozi. Karibu sana Peter Mutuku.
Asante sana.
Naam, vilevile mtazamaji, niko naye Kevin Osido, hivi sasa ni OGW, aliweza kupatiwa taji hilo, ni mkurugenzi kutoka County Governance Watch. Karibu sana Osido.
Asante sana, nimeshukuru.
Naam, shukran sana kwa hilo na hongera kwa kuweza kutuzwa kupata ile tunuku ya kuwa OGW.
Naam.
Jina lako sasa linaongezewa kakitu, sio?
Ni shukran tena, ni asante sana kwake Mheshimiwa Rais, sababu kila siku wanaambia Wakenya ya kuwa unapotenda jambo ama unapoendelea kufanya ile shughuli yako, huwezi ukajua ni nani anakutizama.
Ndio.
Sababu hata mie nilishtukia tu ya kuwa imewekwa kwenye Kenya Gazette. Nakumbuka ya kuwa mwezi wa Oktoba tulikuwa nawe huko Kitui, ambapo pia kwa neema yake Mwenyezi Mungu nikatunukiwa pia tuzo la shujaa.
Ndio. Shujaa.
Na ndio sababu hili kwa wapi ndio hii hapa National Heroes 2025.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo 2025 kwangu imekuwa ni mwaka ambao naweza sema ni neema yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu nina tuzo mbili, lakini pia zile za community pia ziko, lakini ni ishara ya ile kazi nzuri ambayo tunaendelea kuifanyia Wakenya na nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo popote ambapo ulipo, wewe endelea kufanya kile ambacho unakifanya.
Bila shaka, shukran sana Peter Mutuku.
Naam, shukran.
Naelewa fika tukiangalia jiji la Nairobi hivi sasa kuna taa ambazo zinameremeta ni kama uko New York City, na nilikuwa napitia pale, mambo mazuri mnafanya. Wewe ni mkuu wa huduma jijini Nairobi, hongera kwa hilo kwanza, na pia ni kipi hiki mnakifanya kuhakikisha ugatuzi kaunti ya Nairobi inaendelea kuwa bora kwa kuhudumia wakazi mamilioni tena?
Kwanza huyu Osido ni swaiba wangu sana miaka nyingi, na ni umefanya vizuri sana pamoja na management ya TV47 kutulete pamoja, ndio nipate fursa ya kumpatia hongera mbele ya kila mtu anayetutazama Kenya mzima na wale wanatutazama nje ya Kenya.
Ndio,
Niseme shukrani sana, hongera sana, maanake umekuwa mtu wa muhimu sana, maanake yeye kwa kimombo is balanced in his analyzing issues, kwamba haegemei upande moja.
Asante.
Na cha muhimu ni kwamba ametusimulia kwamba yeye hakuwa na habari kwamba atatupewa tuzo.
bila shaka,
Ni kumaanisha wewe ukifanya tenda mema, wakati fulani ukifika, ulimwengu unakuona na jina lako litakutwa pale na utapewa tuzo.
bila shaka,
Usiwe mtu yule wa kusema sina godfather. Hiyo ni mambo ya mawazo ya zamani sana.
bila shaka,
Hakuna godfather ana uwezo kuliko ule uwezo Mungu amekupa na ukatumia kile kipaji Mungu amekupa.
bila shaka,
Hongera sana kakangu, uendelee vivyo hivyo, na nimesema kwa kimombo balanced, usiwe unaegemea pande moja moja ikawa tena wewe si moto wala
Shukran. Thank you.
si shujaa, si baridi.
wewe sio moto wala wewe si baridi.
Si baridi.
Kwa na tuje Nairobi hapa,
Bila shaka. Naam.
Asante.
mbona tumefanya hivi? Mimi nitatumia msemo mmoja. Ukiona una upele kucha hauna. Unanielewa?
Ndio.
Sasa wewe mwenyewe umekiri ya kwamba taa zipo, jiji ni safi, nini tunafanya katika shughuli za kufanya ku make sure ugatuzi unafanya kazi Nairobi?
Ndio.
Mwanzo sisi tunaelewa kwamba kulikuwa na sababu Ya 2010 constitution ilipoundwa na sisi wenyewe tukapiga kura tukasema ni katiba nzuri na ndani ya katiba kuna ugatuzi.
Ndio.
Sisi wenyewe tulichukua muda sasa, na hii serikali tuna wakati huu hii awamu ya ambapo Sakaja ndio governor alipochukua ushukani, sisi sote kuanzia madirector, ma chief officers na ma CEC tulipelekwa Naivasha, na tulipelekwa pale Naivasha, kwanza tulikuwa tuenda kufunzwa nini, what is Nairobi City County, na tukiulizwa tena matarajio ya wananchi ni nini.
Ndio. Ndio.
Na sisi tulipofunzwa pale tukakiri ya kwamba sisi ni ile serikali ya ugatuzi, na hii awamu yetu tutakidhi matarajio ya wananchi.
Naam.
Kwa hivyo ukiona vitu vikitendeka vizuri ni kwa tuna msukumo wa huduma, na huu msukumo ni sisi wenyewe tumejiwekea kwamba lazima tukidhi matarajio ya wananchi.
Wa huduma kwa wananchi. Ndio.
Jana nikatembea mahali fulani pale Dennis Pritt Shell pale, nikakutana na wanahabari wengine, mmoja akasema sehemu yao stima hizi street lights hakuna Riara Road. Papo hapo pasipo kuchelewa nikampigia mwakilishi wa wodi Honorable Moses Ogeto. Nikamwambia niko mahali fulani nataka stima iwe. Sasa hii leo jioni wakirudi pale watakuta mwangaza, kwa sababu saa zingine unajua kuna vitu zinaitwa kwa kimombo usable na vitu inatumika ikiharibika.
Ndio.
Hata ukinunua gari leo kutoka kwa showroom, kesho unajua kuna wakati itafika utabadilisha betri. Na ile betri inaweza kuharibikia ukiwa katikati pale Kehancha ukielekea mahali.
Bila shaka.
Unanielewa? Sasa hii si kusema gari ni mbaya, tuna change. So sometimes vitu vile usable, zile vitu za kubadilisha kama fuse something like that, huenda ikawa usiku kukiamkia asubuhi ilishazeeka, na tukipewa habari tunafanya kazi. Ndio sababu nimekuambia sisi upere hauoni Nairobi, manake kucha tunazo na tunajua maana ya kucha ni nini na tunazitumia.
Bila shaka. Kucha zipo. Ndio. Bila shaka.
Asante.
Shukran sana Peter Mutuku kwa kufungua mazungumzo na hilo. Osido, hivi sasa tukiangalia tathmini ya mwaka huu, tumeona ugatuzi, kuna baadhi ya kaunti ambazo zimefanya vizuri, Nairobi ikiwa mojawazo. Tuliona kaunti ya Tharaka Nithi pia wakitajwa katika kuhakikisha afya ya uzazi pia inakuwa bora. Tukizungumzia hizi kaunti ambazo zimetajwa tajwa katika kutekeleza majukumu yake kwenda mbele, tufanyeje ili kuhakikisha basi tunaendeleza msukumo huo huo wa kuwahudumia wananchi?
Swali nzuri sana. Kile ambacho lazima tuweze tukakifanya ni kuwa namna rafiki yangu tena kakangu alivyosema, wale ambao ni wafanyikazi wa serikali gatuzi ama county officers lazima wawe na ufahamu wa kazi yao.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka ya kuwa amesema kuwa Mheshimiwa Gavana Sakaja alivyoshika usukani walipelekwa kule induction Naivasha, na wakawa na a template na ile ambayo inaonyesha namna watakavyo, pengine namna jiji la Nairobi ilivyokuwa na ile ono ama maono ambayo wako nayo kama maofisa wakiongozwa naye Mheshimiwa Sakaja.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima wafanyikazi wa county waweze wakawa na ule understanding ya vision ya serikali yao ama gavana wao.
Ndio.
Wakishakuwa na vision kama huo, ndio inawapea nguvu ya kuweza kufanya ile kazi.
Naam.
Najua katika nchi yetu ya Kenya kuna maofisa wa county ambao hata barua hawezi tia sahihi, licha tu wapigie Mheshimiwa gavana simu na wampigie hiyo barua kwa WhatsApp, wamtumie aweze aone kwanza, aisome, ndio awaambie it's okay you can sign.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kiini ama the reason, sababu ya lazima wawe na a clear understanding of where kila mtu yuko na kile ambacho wanataka wakifanye ni kuempower the county officials.
Naam.
Ili sio lazima decision making iwe centralized kwake kwa ofisi ya governor. Kwa hivyo ni kitu ambacho lazima kila county tuweze tukafanya, na ni sababu hata sheria imetupea zile tools kama CIDP, the County Integrated Development Plan, ambayo ndiyo kama nia ama idara ama taa ya kila county katika nchi yetu.
Ndio.
Lazima kila ofisa aweze akaelewa CIDP inasema nini. Manifesto ya gavana tulipokuwa tukipiga kampeni tuliwaambia wananchi ya kuwa tunaenda kuwafanyia nini.
Ndio.
Ya pili, Mheshimiwa Mutuku amesema ya kuwa alipiga simu. Katika shirika letu la County Governance Watch tukifanya na mashirika mengine, tuko na kifaa ambacho kinaitwa County Governance Index.
Ndio.
Na ni kifaa ambacho kinaashiria ama inazingatia namna serikali zetu zinaweza kufanya kazi katika masuala ya afya, masuala ya kilimo, masuala ya infrastructure, masuala ya elimu na pia masuala ya transparency, accountability na feedback.
Ndio.
Na kitu kimoja ambacho tumeweza kukiona katika serikali zetu gatuzi ni kwa wananchi mara nyingi hawana feedback mechanism. Unasikia Mheshimiwa Mutuku amesema alipigia MCA simu, na pengine wengi wa hawa wananchi hawana zile nambari ama hawana nafasi ya kuwa na nambari za maofisa kama ama hata MCA wao ama gavana wao ama ofisa mkuu kama huyu mwenzangu hapa.
Ndio.
Kwa hivyo katika CGI ama County Governance Index tuliweza tukashiriana na Council of Governors, tukawaelezea ya kuwa katika kila kazi ambayo inafanywa katika serikali zetu gatuzi, lazima serikali zetu ama county governments wawe na hotline ama namba ambayo mwananchi yeyote pahali popote pale ayupo anaweza tuma SMS, fursa fupi, ama aweze akapiga simu ambayo sio lazima ailipie ama toll free number ili apeane feedback. Na tukiweza kukuza those kind of innovation itawapea pia wananchi nguvu ili wawe pia wajione ni kuwa wako katika mstari wa mbele ya decision making, yani masuala ya kuhakikisha ya kuwa zile decisions ambazo county zinatengeneza pia wao wako na a voice ambayo inasikika.
Ndio.
Ya tatu, nafikiri ya kuwa mwaka uliopita wale Gen Zs walituelezea ya kuwa accountability ni kitu cha maana sana katika serikali zetu.
Naam.
Na leo tumeona kama Controller of Budget ametoa kama serikali gatuzi 20 hivi ambao wanasema ya kuwa magavana hawajatumia zile fedha za maendeleo ama development fund.
Ndio.
Ni lazima sisi kama wananchi tuwe katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kuwa tunaangalia ama tunazingatia zile nakala, iwe bajeti, iwe CIDP ama iwe ile annual development plan, zile tools ambazo zinatia nguvu serikali iweze ikafanya kazi. Mwananchi asingojee apigiwe simu ama aitwe kwenye public participation.
Ndio.
Ukiwa pahali na pengine kwenye hospitali na hakuna madawa, lazima uende kwa yule ambaye anasimamia hospitali umuulize madawa yako wapi, na tumeona kwenye bajeti ya kuwa madawa iliwekwa fedha ama milioni kadha wa kadha.
Ndio.
Hivyo tutaweza ku exercise our accountability na citizen voices kuhakikisha ya kuwa sisi kama wananchi pia tunasaidiana na serikali. Na nikimalizia, nafikiri serikali gatuzi Nairobi imeweza kutia fora kabisa katika masuala mengine kama on source revenue. Nafikiri ndio pengine ni zile fedha, na nilishtuka sana sababu Nairobi County haiko katika zile 20 counties ambao hawajatia fora kwenye development fund usage.
Ndio.
Na ni sababu nafikiri wao wako na on source revenue ambao ni fedha ambao wao wenyewe wanakuza. Na kwa hivyo sio lazima wangojee ile pesa ama fedha ambazo zinatoka kwenye serikali kuu. Wao kama serikali wameweza ku exercise zile on source revenue, kwa hivyo ni fedha ambao wanazikuza, na hivyo ndivyo nafikiri wanatumia katika masuala ya kuhakikisha ya kuwa barabara ni mzuri kwa wale ambao hawana magari, hata wale ambao wako na baiskeli. Naona kama kuna sehemu zinatengenezwa.
Fursa, ndio.
Ameongelelea masuala ya mataa. Kwa hivyo magavana lazima wabuni, wa innovate vipi wanaweza zingatia ya kuwa maendeleo ama development inaendelea katika serikali gatuzi zao.
Naam, shukran sana. Bwana Mutuku, tukizungumzia equitable development ni swala ambalo linazungumziwa sana, na pia wewe kama mtaalamu wa uongozi unapata kwamba siasa zikiingia katika masuala ya kusawazisha maendeleo unapata kwamba kunakuwa na changamoto, lakini hapa Nairobi tumeweza kuona kwamba kuna ule mshikamano wa kufanya kazi, na hata hayati Raila Amolo Odinga kuna wakati ambapo aliwaleta wale wawakilishi wadi pamoja, akawaambia haina haja tupigane, tufanye kazi kwa pamoja, mwisho wa siku tusaidie wananchi. Nyinyi kama kaunti mnahakikishaje basi kaunti zingine zinaiga mfano wenu katika kuhakikisha maendeleo yanafika kila sehemu, kila kona ya kaunti?
Napenda lilo neno linaitwa equity. Maanake equity ni kusawawisha, lakini sio kuwa same. Kwa hiyo ni kumaanisha unaangalia mahali kuna uzito, mahali kumezembea, unaweka uzito zaidi.
Ndio. Ndio.
Mahali kwingine hakujazembea sana, pia maendeleo yanapelekwa kulingana na hitaji.
Ndio.
Sasa hii yote nakwambia ilianza na wazo. Hata leo hii we ni mtangazaji hapa, maanake ilikuwa ni wazo kwanza. Na ile wazo siku moja ikakuwa kitu ambacho tunakiona, ndoto ishatimia.
Bila shaka. Ndoto ishatimia.
Tulipoenda pale Naivasha, governor akachukua jukumu kubwa sana, akalete ma experts wengine kutoka Kenya School of Government. Mwanzo tukaulizana, what is this and why are we here? Tuko hapa kwa nini wakati kama huu? Tutakumbukwa na nini? Na ndiposa unaona hata kisha baadaye tukatoka na dishi na county. Hiyo muhimu nitalizungumzia baadaye. Tukasema dishi na county. Tuje sasa hapa kwa mfano, Moses Ogeto ni MCA wa Kilimani, elected on ODM, alichaguliwa kwa ODM. Ni kumaanisha yeye kwa opposition, manake serikali ya Nairobi County ni ya UDA, manake governor alichaguliwa kwa UDA. Lakini licha ya hayo, sisi tulio kwa chini kama wafanyikazi sana sana wa executive, kwamba tusiwe wa kubagua. Tusiwe ati kwamba ukipigiwa simu na mwakilishi bunge ama watu wa eneo fulani ambapo mwakilishi bunge ni wa chama cha ODM ama vyama vingine, usiwajibike kana kwamba ni wa kule kwa UDA. Tunasawawisha kila kitu. Ndio sababu unaona Nairobi ukienda kwa mfano barabara tushajenga kule pipeline. Hata juzi nilikuwa mahali nikasema tulijenga barabara za kupitia magari, lakini sasa watu nao wananchi wa pipeline wamefanya hizo barabara ni kama tuliwatengenezea sehemu ya barabara wameweka biashara. Sasa ni jukumu letu tukienda pale tunawazungumzia kwa upole kwamba hii rami mnayoiona mkilowesha maji itaharibika.
Ndio.
Mkilowesha maji itaharibika na shida itakuwa ni kwenu. Na muwe nafasi, manake sasa magari yakipita kukiwa na ajali tena ni shida, na tutaki barabara tukiwa na nzuri, hatukumaanisha tunataka kuwe na ajali na hatukumaanisha wachuuzi nao wategemee waweke biashara zao pale. Kwa hivyo hii ni kitu inafanya tuwe creative, yani tuwe na watu wa kuwaza outside the box. Kwa sababu ni ngumu sana. Nairobi ni jiji moja ngumu, manake watu wote wako hapa, watu wazuri na wabaya na mambo ni mengi sana.
Bila shaka.
Lakini cha muhimu ni kwamba sisi tunaangalia. Na ya pili, katika Nairobi unaona kakangu amesema hatuko kwa hiyo orodha ya 20. Ukienda Pangani barabara, ukienda Kilimani barabara. Na tuelewe, kuna jambo moja tuelewe. Mahali kama Kilimani tuna tisho na shida kubwa sana. Manake hii leo utaona kisehemu cha shamba ambao kuna familia moja kimeuzwa, watu wameanza kujenga manyumba, magorofa ya watu kama 300. Sehemu zingine Kilimani unaweza kukuta mahali palikuwa naishi familia moja, hii leo wanaishi familia 300.
Ndio.
And it's in record.
Bila shaka.
Unaweza enda nyumba unaone nyumba ilijengwa, na hiyo ina affect sewer line, water supply na hata traffic. Sasa saa zingine tushatengeneza barabara, tukienda kumalizia na next plot, na huwezi kuambia mtu asinunue ama usijenge, na tushakubalia watu wajenge ghorofa 14, 15. Sasa ishajengwa tena ile uzito wa malori ambayo inabeba mchanga, inalete building materials, barabara inaharibika. Lakini cha muhimu kile kingine ambayo sisi tuweza kufanya Nairobi County, na ningependa kaunti zingine, nafikiri mtaalamu hapa ataenda kuchunguza lile neno. Ni vizuri sisi tuliketi chini tukasema, ukipewa kazi kwa mfano, ni lazima ujue kazi yako ni ya kushinda kwa ofisi ama ni ya kwenda mitaani. Maanake mitaani ndio kuna mambo. Kwa hivyo kwa mfano mimi ni ofisi yangu ya Head of Service Delivery Unit, sio kushinda sana tukitoka hapo ukidrive na nikuta kwa ofisi. Sasa mimi mwenyewe nitajua nini naendelea kule mitaani kama nitashinda kwa ofisi. Sasa wengi wetu kama madirectors wenzangu na ma chief officers, wengi wetu tushagundua ya kwamba we are not telephone managers. Sisi kazi yetu si ati ni kupiga simu na kupigiwa simu. Kama kwa mfano jana nilipoambiwa mimi mwenyewe, maana nilikuwa pale Dennis Street pale, nikaambiwa stars fulani za mahali fulani hazijawaka, mimi mwenyewe nikajipeleka pale.
Kwa
Na nikiwa hapo nikatuma PIN number kwa director na nikatumia PIN number kwa chief officer. Nikamwambia niko mahali hapa, taa haziwaki, kikingi ndio hiki, naona hapa kuna mfano ya taa lakini haiwaki, shida ni nini? So sisi hapo hiyo ndio imetusaidia sana Nairobi kuweza kuendelea, kwa sababu tushagundua ukipewa kazi, kwa mfano yule mtu anafaa kuwa kwa ofisi most of the times ni county secretary. Maanake all the communications Communications ya serikali ya kaunti zinapitia pale. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa maanake akuwe pale mara mingi kuliko sisi, kwa sababu sisi kazi yetu ni field, kujua ni nini inaendelea mahali fulani. Kwa mfano nilienda nikaambiwa hapo Runda siku nyingine mwakani, mwaka ukianza, nikaambiwa kuna mtu amejenga jengo ambaye aliambatani na kulingana vile walisikizana. Mimi mwenyewe nikapigia chairman na watu wale wananungunika, mimi nikakuwa pale. Tukaketi chini tukasema rekebisha hapa, na isharekebishwa.
Na mambo yanaji.
Na hata nikisikia kuna mahali mna mazoea ya Christmas ama sehemu zingine kama Ijumaa, sauti ipo, mnacheza muziki juu sana, ambapo masikio ya wananchi wa Nairobi inaharibika. Mimi mwenyewe naenda pale na record. Kwa hivyo ni vizuri kaunti uje uangalie kama gavana wale wengine wajiulize, mbona wale wako mbele yetu. Kwa mfano development, utajuaje? Juzi niliambiwa kuna barabara inaitwa Gichogo Road, it's in record. Nikaambiwa kuna ma potholes. Mimi mwenyewe nikaenda pale. Nilipoenda nikaona, nikapigia kura Engineer Peter Mwaniki akaniambia lile barabara si liko chini ya kura, liko chini yenu. Nikapigia Alan Nyaga, Engineer Alan Nyaga. The following mimi nilipopiga simu mimi nikaenda starehe zangu. Mimi napigiwa na wazazi na wakaaji wa Kileleshwa Gichogo Road. Waniambia ni miujiza gani ulifanya? Sisi tuwapitia kazi imefanyika.
Kazi imefanyika.
Sasa haitafanyika mimi nikipigiwa simu kimbia hapa, mimi mwenyewe mguu ninayo, mimi ulipwa kwa kufanya kazi. Na mimi nataka nikitoka Nairobi I will not miss it. Maana kazi nilipewa naifanya.
Bila shaka.
Gari ipo, mafuta ipo, dereva yupo, na hata saa zingine sehemu zingine za Nairobi mahali kuna tisho ya wauni, bodyguards tunao. Sasa umepewa kufanya nini? Tufanye kazi.
Bila shaka. Shukran sana. Osido, tunapoendelea na mazungumzo haya, ni mazungumzo ambayo yanatulinda sisi na pia yanatuendeleza sisi, kwa sababu sisi hizi counties, leo uko hapa, kesho utafika Migori, utaenda Kisii, utaenda Murang'a, na ni vizuri tuyazungumzie haya ili swala la umezungumzia angalau swala la own source revenue.
Kabisa. Kabisa.
Tumeona kaunti ambazo zimetia fora, Nairobi, tumeona Murang'a pia kwa gavana Kang'ata, kitumia mfumo ya kidijitali. Tukiendelea na zile fedha ambazo mgao wa fedha ambao unafaa kufika kwenye kaunti, limekuwa gumzo hata tulipokuwa tukitayarisha kipindi hiki, kaunti zinasema kwamba hazijapata bilioni 27 za mgao huo. Tukizungumzia hili la mgao wa fedha za serikali kuu ambazo zinafaa kwenda kwenye kaunti, tufanyeje ili kaunti zisije zikakwama, kwa sababu kuna majukumu yanafaa kutekelezwa kwenye kaunti na pesa zikikosekana mambo yanaenda segemnege. Tufanyeje?
Kitu cha kwanza ambayo serikali zetu gatuzi lazima wafanye ni kudigitize, mfumo wa kidijitali.
Ndio.
Nakumbuka ya kuwa nafikiri tulikuwa nawe kule Homa Bay tulipokuwa na kikao cha magavana ama Devolution Conference, ambapo kuna counties ambazo tulionyeshwa kama Mheshimiwa Irungu Kang'ata ya kuwa yeye aliweza kusurpass zile own source revenue target zake, na alipopewa nafasi kwa dakika 7 tu aliweza kuonyesha PowerPoint ya kuonyesha namna wao wanakuza own source revenue kule Murang'a County kutumia mfumo wa dijitali.
Devolution Conference. Ndio.
Kwa hivyo kitu cha kwanza serikali zetu lazima tueneze njia ya mfumo wa udijitali. Nakumbuka ya kuwa hatuwezi tukaongelea masuala ya serikali ya gatuzi, that is executive, kama pengine hatujaashiria pia county assemblies.
Ndio.
County assemblies ama bunge zetu pia za gatuzi pia wako na kazi kubwa sana ya kuweza kufanya, na kazi yao ni kuwawezesha ile executive kuweza kufanya kazi yake kwa kutia bidii katika masuala ya legislature, kwa sababu kikatiba pia hiyo ni shughuli ambao wamepewa na katiba yetu. Kwa hivyo legislation lazima wale county assembly members wao pia waweze kutia fora katika kuwawezesha executive kufanya kazi. Kumbuka kwamba Nairobi County imekuwa na shida haswa kuweza kukuza ile own source revenue kidijitali, sababu kila gavana ambaye anakuja ako na mfumo wake ama anakuja na his own or let me say his, sababu wengi wao wamekuwa ni wababa. Kumbuka Mheshimiwa Elachi alikuwa gavana for a few days, tukawa pia na
No.
Kananu pia, Kananu pia.
Ann Kananu, tukawa na Ann Kananu. Kwa hivyo his or her.
Kidogo kidogo tu hapo ndio maanake wasikilizaji wanatusikia, ndio tuweke mambo tusahihishe maneno.
Naam. Naam, lakini sijamaliza.
Elachi hakuwa governor.
Alikuwa acting.
No, it was Mutura. It was Benson Mutura.
Nafikiri Mheshimiwa Elachi ali act kama alipokuwa speaker.
Na Mutura is a speaker.
Saa chache tu, ilikuwa saa chache sana.
Before, remember, Governor Sonko was impeached wakati wa Mutura.
Okay.
Elachi alikuwa ashatoka, alikuwa amejiuzuru.
Haya, hamna shida basi, hamna shida. Kwa hivyo hizo raha, sababu tulikuwa na ambaye ni Gavana Ann Kananu.
Kananu.
Sasa kila mmoja wao anakuja na mfumo wake. Kwa hivyo nafikiri lazima pia zile counties ambazo wako katika mstari wa mbele wanapo retreat kama magavana katika zile committees zao, pia wao wapewe nafasi ya kuonyesha hizi innovation ama ubuni ambao wako nayo, ili Nairobi County pia iweze ikawa katika mstari wa mbele ya kutuonyesha hii own source revenue ambao wanapata kidijitali, what is the space of digitization katika masuala. Of course najua ya kuwa Nairobi County haiwezi ikalinganishwa na kaunti yoyote katika nchi yetu, sababu this is a capital. Na pia ukiangalia hata ile database ya sehemu za biashara ni mingi sana. Pengine the nearest inaweza kuwa Mombasa ama pengine Nakuru ama Kisumu, zile cities. Kwa hivyo nafikiri ya kuwa katika masuala ya own source revenue, digitization ni kitu cha kwanza ambacho lazima serikali zetu waweze wakafanya.
Ndio.
Kitu cha pili ni kuwa na kitu ambacho huwa nakisema, sababu sasa hivi kaunti zetu zimekuwa organized into regional economic blocks. Kwa nini tusiwe na one product one region, ama tuseme one product one county, ili tusione kama Murang'a County kuna maziwa na ukivuka mpaka uende Kiambu kuna maziwa, ukivuka mpaka uende sijui Embu, Nyeri kuna maziwa, uende sijui wapi katika hiyo same block.
Ndio. Uende Nyeri.
So ni one product ambayo mara mingi haina wanunuzi.
Ndio.
Na kama ni product ambayo iko na wanunuzi wengi, basi serikali county iweze ika invest in an industry. Ili hii story ambayo Mheshimiwa William Ruto anatuelezea ya Singapore iwe ni story ambayo wananchi pia wanaifeel, wanaweza iguza na wanaweza ilive. Kumbuka ya kuwa among the three things ambao Singaporeans walifanya wakiongozwa na Prime Minister Lee Kuan Yew, moja yao ilikuwa ni industrialization. Kwa hivyo lazima na walipopanua nafasi ya industrialization, tukawa na zile kampuni kubwa kubwa kama Toyota, kama sijui nani, wakaenda wakainvest in Singapore. Na hivyo waliweza hata kucreate pia nafasi za kufanya kazi. Kwa hivyo tujiulize, tukiwa tunaongea masuala ya own source revenue, hii value, hii space ambayo tuko nayo ya value ya regional economic blocks, ni vipi tunaweza take advantage? Ili kama kwa mfano Murang'a wao wako the best in milk production, tuone ya kuwa hata hapo kuna industry. Tukienda kule Makueni na tuseme Makueni wako na maembe, basi kuwe na industry kule ambayo iko na nafasi ya pia create employment, ili vijana na wamama wale ambao wanapanda maembe kule waweze wakawa na nafasi ya kuinvest katika hiyo industry, na hivyo kutakuwa na nafasi ya kuhakikisha ya kuwa this story ya own source revenue, sababu mara mingi inakuwa ni technical term, lakini ni vitu ambavyo ni vitu kwa ground, namna Wakenya wanavyosema. Ukienda kule Kisii, wamama kila mara wanaweka vifaa katika kwenye barabara kama soapstone,
Avocado, ndizi.
avocado, ndizi, ilhali serikali gatuzi through the regional economic block iko na nafasi hata ya kuweka kule industry kubwa sana ambayo baadaye inawapea capacity building kama hao vijana hao walemavu hawa wamama wanapewa nafasi ya kuelimishwa, na baadaye serikali ina create market kule overseas abroad, alafu wanachukua hizi industries hivi vifaa ambavyo tayari zishawekwa kama ni quality assurance, tuko na KEBS hapa, wanafanya utafiti vizuri, wanasaidiana nao, baadaye wanazipeleka kule nchi za ughaibuni. Hivyo nafikiri serikali zetu zitakuwa na nafasi ya kuto hii over reliance in national government, hata katika zile targets zao za own source revenue nyingi za counties hawameet, sababu hakuna innovation ambao wanaweka na investment katika serikali zao ama katika vitu ambavyo vinafanywa. Na nafikiri ya mwisho ni kuhakikisha ya kuwa hata tukifanya bajeti zetu, the over projection on own source revenue. Unajua kama kwetu Siaya, gavana anasema tunataka ku raise 12 billion on own source revenue, lakini ukiangalia ile investment ambayo serikali inafanya haiwezi hata ikafika 2 billion in a year. Kwa hivyo lazima tujiulize kwa nini tuna over project katika bajeti yetu ambao baadaye ikifika kwa control of budget, pengine katika zile attachments ambazo tunapeana kama serikali, they are convincing.
Lakini vitu kwa ground again ni tofauti sana. Kwa hivyo nafikiri katika bajeti zetu pia serikali za counties wanapotengeneza bajeti pia wazingatie over projection ambao mara mingi ni vitu ambavyo viko vema sana kwenye karatasi lakini kwa ground
Naam, shukran sana. Najua kuna mahali unakimbia, lakini hili lazima pia uligusie. Tukizungumzia political stability na devolution, ni swala ambalo pia linachipuka kwa sana. Tunaishi katika mazingira ya siasa kila wakati na tuko katika ile cycle ya continuous. Labda katika kuhakikisha tunaweka ile balance, siasa kidogo, maendeleo, siasa kidogo, maendeleo. Ni vipi tunafaa kupata hii balance?
Unajua kabisa na inawatatanisha viongozi wengi sana katika nchi yetu.
Imekuwa mtihani sana.
Hata Mheshimiwa Rais unaona kila mara akisimama kutuelezea the Singapore Dream, mara mingi anajikuta amejiingiza kwenye siasa.
Ndio.
Gavana Sakaja hapa akiongelea masuala ya dishi na county anajikuta amejiingiza kwenye siasa. Kwa hivyo mfumo wetu wa kisiasa ama wa uongozi nafikiri ndiyo ina open up space ya siasa.
Ndio.
Na ni sababu kila mara tuona ya kuwa kiongozi akishachaguliwa hapewi nafasi ya kufanya ile kazi ambayo imemfanya akachaguliwa.
Ndio.
Na ni sababu tunapofanya siasa yetu ama kampeni zetu, kumbuka ya kuwa mara mingi hata mshindi akitangazwa, na juzi tumekuwa na by elections, ile gap ni ndogo sana, lakini katiba haikutuelezea mtu akishindwa na kura 500 ama kura 200,000, huyu ambaye ni second runners ama first runners tunamfanyia nini? Kwa hivyo huyu ni ndugu ama dada ambaye for the next 5 years, miaka 5, yeye ako kwenye ground, ana campaign, anapiga gavana ambaye pengine ako na shughuli tu ya kuwafanyia wananchi wake nini kazi. Kwa hivyo lazima tujiulize mfumo wetu wa kisiasa itakuwa ni vipi. Ya pili, kiongozi pia lazima apewe nafasi ya kufanya kazi. Na nafikiri ya kuwa itakuwa ni vigumu haswa sababu kila kiongozi angependelea aweze akachaguliwa katika mfumo mwingine. Lakini tunapowafanyia inductions ama hizi trainings kila mara tunawaambia you block your ears to the naysayers. Wewe tia bidii katika ile shughuli ambayo unaifanya, alafu communication.
Ndio.
Badala ya kucommunicate political propaganda, fanya communication sasa ya kama service delivery. Na kila gavana lazima, na kila gavana na yule ambaye anachaguliwa kwa ballot, lazima awe at the tip of his or her fingerprints, awe na facts kama zile zenye Mheshimiwa Mutuku ako nazo. Ukiulizwa popote tu, hawa iwe kwenye kanisa, iwe kwenye harusi, lazima uwe na nafasi ya kuwaelezea wananchi ile kazi ambayo mnafanya. Lakini wengi wa wale viongozi wetu wanakuwa wanasiasa. Wakipewa podium anasahau ya kuwa hao wananchi lazima wawe na maji, hao wananchi lazima wawe na taa zile ambazo Mheshimiwa Mutuku anaongelea. Hawa wananchi lazima wawe na madawa kwenye hospitali. Vijana lazima wapewe nafasi ya kufanya kazi na hata kuandikwa kwenye shughuli za kazi. Kwa hivyo mara mingi wanajikuta wamejiingiza katika siasa. So the long and short of it ni kuwa personal development ya kiongozi, wewe ujiulize, ninapo face crowd ama wale ambao ninaenda kukutana na wao, what is the one thing ambayo nataka niwaelezee? Nikishaachana na wao, ni lipi, ni kipi ambacho nataka wanikumbuke nao? Na sio lazima iwe ni kitu cha kisiasa, ingawaje pia katika ground kuna watu ambao wanakupiga kila siku. Kwa hivyo nafikiri ni gap ambayo tumeuona katika mfumo wetu wa uongozi katika nchi yetu ya Kenya, ya kuwa siasa na uongozi ama development tena maendeleo ni kitu ambacho sometimes katika governance 101 tunasema ya kuwa ni inseparable. Sababu hata katika kutengeneza policy, kujenga tu policy pekee kama tuseme ya dishi na county ni siasa. Kuna lobbying pale, lazima upeleke au ma MCA sijui ni Naivasha, sijui mnawapeleka wapi, yenye Mombasa ama ni wapi. Na katika hiyo process is all political.
Ndio.
Lakini nafikiri ya kuwa kitu cha maana ni kwa kiongozi yeye mwenyewe.
Ndio.
Ni vipi pengine mfumo wa kisiasa sasa ikitangazwa na IEBC, utawaambia nini? Watu umewafanyia nini? Na ndio sababu Mheshimiwa Mutuku alisema Gavana Sakaja aliwapeleka kule Naivasha, akamwambia for the next 5 years hii ndio legacy yetu. Ili ukirudi kwenye ground tena watu wasianze kukuomba maji. Ati gavana ulikuja ukasema utatupea maji, hiyo maji iko wapi?
Bila shaka. Ndio.
Ulikuja ukasema ukatutengenezea barabara, barabara iko wapi? Lazima kuwe na at least some pointers, vile vitu ambavyo wewe kama kiongozi ukiwaahidi watu Timiza ahadi.
Naam.
Na nafikiri ni ombi hata kwake Mheshimiwa Rais.
Naam, shukran sana Osido kwa kauli hiyo. Najua kuna mahali unakimbia na
Naam.
Lakini kabla hajaondoka ningependa kujibu akiwa hapa, ni msupport, manake ni vizuri pia asikie.
ndio, ndio, ndio.
Ile swali umemuuliza la political stability na development ni swali ngumu sana.
Naam. Naam. Na ni mtihani huo.
Ukumbuka, kumbuka kwanza nimefurahia sana vile ameelezea, wananchi wameelewa. Kumbuka hakuna gavana yeyote ambaye ni gavana kwa kupitia njia ingine isipokuwa siasa.
Ndio.
Na akasema jambo lingine, akaweka wazi kwamba yeye alimshinda mtu fulani.
Ndio.
Na yule alikuwa namba first runners up namba 2, yeye na yeye ako mashinani akifanya kampeni akifikiri sasa anaweza kumngatua kwa kiti. Kwa hivyo kile tumefanya kama kwa mfano Nairobi, siasa itaendelea, na kama mnafikiri tutaacha, hatuachi. Lakini siasa itaendelea, maanake na ninyi tumepata tishio kwamba badala ya kutupa nafasi tufanye kazi, mumelete siasa.
Itaendelea. Ndio. Naam. Naam.
Na sasa siasa ndio tunaielewa sana kuliko ninyi, ndio sababu tukawashinda.
Bila shaka.
Kwa hivyo sisi tunaendelea na siasa na kila mahali siasa itaendelea.
Bila shaka.
Lakini siasa ikiendelea ndio kuna watu kama mimi, Head of Service Delivery Unit, anahakikisha yuko kwa siasa, anatekeleza. Gavana asubuhi ananiambia nataka utekeleze hili na lile, tembea mahali fulani na wengine tembeeni mahali fulani, jioni tukutane na mimi niende huko nikawajibu.
Bila shaka. Shukran sana.
Naam.
Inaitwa nyongeza nzuri. Osido, najua kwako tunafunga kwa sababu ni mwaka mpya, tunaenda Krismasi. Ningependa watakie Wakenya Krismasi njema kwa sababu sidhani kwamba tutapatana tena katika kipindi hiki cha ugatuzi mwaka huu sasa.
Pengine kabla niwape habari yangu ya Krismasi, ningependa kumcongratulate Bwana Mutuku. Unajua namna alivyosema tunakutania pembe pembe tu sehemu sehemu sehemu. Na nikongole pia kwa Gavana Sakaja kuinstitute hii Service Delivery Unit.
Ndio.
Sababu through Service Delivery Unit ndiyo serikali itaweza kupata pia feedback. Na katika zile serikali zetu 47 sio wote ama sio zote wako na service delivery units. Na ni innovation ambayo nafikiri magavana sasa hivi wanaona.
Ndio.
Kwa hivyo congratulations, sisi tutaendelea kufanya kazi na sisi kama na nyinyi kama County Governance Watch, na ombi langu kwa wananchi wa Nairobi, muweke ile toll free number ili watu waweze wakapeana feedback kama kuna kasoro pahali waweze wakatia pia habari ama waongeleshe.
Thank you. Ipo.
Kwa hivyo my New Year, my Christmas wishes kwa wale watazamaji wetu ni tunamshukuru Mungu kwa wema wake na afya ambao ametupea. Kwa wale ambao waliwapoteza wapendwa wao, poleni sana, na wale ambao wako kwenye hospitali, poleni sana, tuwaombea Mungu awape afya njema. Tunapoenda kwenye mfumo wa Krismasi, tuwe waangalifu kwenye barabara kwa wale ambao wanaenda kwa safari mbalimbali, na tunapokuwa tunakula Krismasi pia tuweze tukawakumbuka wale wengine ambao pengine hawana. Na hivyo ndivyo Mungu ametuwezesha tukawa na nguvu ili kwa kile kidogo ambacho unacho uweze ukashare ama uweze ukawagawia wale wengine.
Ndio.
Heri njema ya Krismasi na Mungu awe nanyi kila sehemu popote ambapo mlipo. Wema wake, nguvu zake awatie na amani yake pia iende nanyi na iweze ikawaongoza, pia iweze ikawalinda. Asanteni sana. Shukrani. Merry Christmas, Happy New Year.
Naam, shukran sana Kevin Osido pia shiriki maji ndo tunashare sisi hapa studioni pia. Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo haya, nitakuwa nasalia naye Peter Mutuku, ni mkuu wa huduma jijini Nairobi, kaunti ya Nairobi, ili tuzidi kuyazungumzia masuala haya. Na hivi sasa nataka nikutoe studioni nikupeleke maeneo ya Makueni. Philip Ngumo yupo tayari. Philip Ngumo, Wakenya wanasemaje kuhusiana na mustakabali wa kaunti?
Naam, nakupata vizuri nikiwa katika gatuzi hili la Makueni, tayari kutathmini wakazi wa eneo hili kuhusu hisia zao, haswa kuhusu utendakazi wa ugatuzi ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 10. Na ningelipenda tuzungumze na wakazi wa eneo hili, watueleze ni kipi ambacho kimetekelezwa, kiatu kinawafinya wapi, na ni kipi ambacho wangelipenda kuona kikitekelezwa, haswa wakati huu ambao tunakaribia uchaguzi mkuu ujao. Karibu hapa kama mkazi wa Makueni, utueleze jina lako, karibia hapa na utueleze hali imekuwaje na utendakazi umekuwaje wa Gavana Mutula.
Kwa majina kamili naitwa Henry Mutinda Mutaki. Mimi ni mkaazi wa hapa Kibwezi. Kibwezi iko katika kaunti ya Makueni. Katika utendakazi wa gavana wetu Kwa maoni yangu mimi binafsi inaenda pole pole sana, pole pole sana. Sasa amemaliza miaka 3 na ile kitu tumeona hapa Kibwezi tu kitu kidogo tu ni kamchanga iliwekwa kwa hii parking ya matatu pale. Gavana wetu hajawahi tengea matatu mahali pa kubebania, inabebania kwa barabara. Gavana wetu hajawahi kupanga tauni yetu ya Kibwezi ikuwe tauni ambayo, kwa sababu hii ni kaunti ya Makueni, ikuwe ni tauni ambayo tunaweza kujivunia kama ni tauni iko katika hadhi ya kaunti ya Makueni, kwa sababu hii tauni ya Kibwezi ni tauni kubwa na inafaa tukuone mkono wa gavana wetu ambao hakuna kitu amefanya. Maanake ukiona matatu zinabebania barabarani, watu wanafanyia soko barabarani. Ukitembea na hii soko utakuta soko imejaa watu kwa barabara. Inafaa watu watengewe soko, matatu zitengewe mahali, ndio tuone angalau. Kwa ufupi, mimi siyaona kitu ambao gavana wetu ametufanyia kama kaunti ya Makueni.
Asante. Au ni maoni yake. Tueleze kama mkazi mwingine wa Makueni, utendakazi umekuwaje na labda masuala ya afya muhimu na hali ya kuajiri vijana na wale wengine ambao wanahusika.
Kwa majina naitwa Steven, mkaaji wa Kibwezi Makueni. Nashukuru kwa nafasi hii ya kutoa maoni yangu. Ni kwamba Makueni County, zile nyanja ambazo nimeona kwa ukweli wamestahimili ama wamejaribu kufanya kazi ni upande wa barabara. Tukizunguka maeneo mengi ya Makueni, si naongea Makueni kwa jumla, barabara ziko sawa sawa, japo kidogo sababu ya mvua, lakini barabara ni nzuri, zimejengwa vizuri na ni za muundo ambao unastahili. Na upande ule mwingine pia nashukuru kwa wale walimu wameajiriwa juzi. Tumeona walimu wa ECD wameajiriwa permanent, saa hii wameajiriwa watoto wetu. Tunashukuru kwa hilo. Ile ambayo bado hatujafikia ni sekta ya afya. Mahospitali yetu bado hayana dawa, hayajahudumiwa vizuri, na hiyo ni uhusiano wa hii inaitwa SHA, sababu ni katikati ya national government na the county government. Kwa hivyo ni wafanye bidii warekebisha haya mambo ya SHA, watu wapate huduma bora, madawa ya hospitali na huduma ziwe bora katika kaunti yetu. Asante.
Safi. Tupate mkazi mwingine, tukianza na jina lako, tueleze safari imekuwaje ugatuzi na ungelipenda kuona kaunti ya Makueni ikiwa wapi?
Kwa majina naitwa Emmanuel Mangata, mkazi hapa Kibwezi. Jambo la kwanza nitasema devolution tuliona ikifanya kazi vizuri wakati wa serikali za mwanzo mwanzo. Tuna miss hiyo kipindi cha Mheshimiwa Kivutha Kibwana, manake kuna civic education hiyo wakati ilikuwa imewekwa kipaumbele, wananchi waweze kuelezwa zaidi ni nini maana ya devolution na mambo yale ambayo tunatakikana tufanyike ama yatendeke katika devolution. Lakini from that point wananchi tumeachwa katika giza. Wengi wamekuwa hata hawaelewi makazi na majukumu ya viongozi ambao wako kwa ofisi, na wale ambao wameingia kwa ofisi wengi wao wameonekana kujitafutia personal interest. Inakuwa mtu pale ameingia pale ni kama biashara, wengine wameingia pale ni kujinufaisha wenyewe. Unapata sasa maendeleo yameachwa nyuma, na ndio maana unaona hata wale viongozi ambao wako kwa viti saa hii wameanza siasa za mapema. Huyu anataka kiti ya governor, huyu anataka kiti ya MCA, huyu anataka kiti ya MP kwa sababu labda alikuwa hivi, na hilo jambo likarudisha nyuma. Kwa hivyo mimi ningesema devolution ni kitu mzuri ambayo ilituchanua sisi wa Kenya, lakini hiyo devolution vile limekuja, wale ambao wamekuwa empowered kwa devolution wamekuja kuitumia hiyo nafasi vibaya. Pili, katika nafasi za ajira, mimi nitasema hakika hakuna nafasi kwa vijana. Ukweli uliopo, vijana wa leo na wa siku hizi lazima tujitume. Mimi mwenyewe ninajituma, ukiangalia vile nimejilebo kikazi kwa sababu nimepata opportunity kwa sekta kama hii. Na huwa tunasikia ama mimi huwa nasikia kidogo kuna mahali kuna tashwishi wakati ninasikia sekta ambazo zina empower vijana kama hizi ambazo tunaweza hizi masimu za lipa mdogo mdogo, wakati ninasikia zinakuja kuguzwa, kwa upande wangu ninaangalia na ninaona kuna mahali vijana wengi wataweza kuguzwa. Kwa hivyo
Kwa sekunde chache tueleze ungelipenda kuona Makueni inakaaje na utueleze wawakilishi wadi utendakazi wao umekuwaje.
Ile Makueni ningetamani nione ni Makueni ambayo viongozi wanakuja kwa pamoja kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida, awe ni MCA, awe ni MP, awe ni governor.
Awe ako katika mlengo gani, awe ako katika chama gani, maanake wametumwa kwa ofisi kuweza kuwakilisha na kufanyia wananchi kazi.
Safi, ni hisia za wakazi wa eneo hili la Makueni. Funga mwaka tu wakizungumzia kile ambacho wangelipenda kuona kikitekelezwa, utendakazi ambao umekuwepo, wakizungumzia miundo msingi ya masoko katika kaunti hii ya Makueni na haswa katika sekta afya ambao wanasema kwa njia moja ama nyingine imeweza kujivuruta nyuma, na ni hisia ambazo wangelipenda kwamba zitekelezwe katika mpango huu mzima. Katika Funga Mwaka nitakoma hapo nikiwa hapa Makueni. Mimi ni Philip Ngumo, kwako studio.
Nam, shukran sana Philip Ngumo kutoka maeneo ya Kibwezi, kaunti ya Makueni. Tuangalie hali ilivyo katika kaunti ya Bungoma. Wanji Sostin yuko tayari. Wanji Sostin, wakazi wanasemaje kuhusiana na mustakabali wa kaunti?
Naam, Joash, Bungoma kwema, kijibaridi ila tumeraukia, tupo site. Na la mno ni kuweza tu kuwahusisha wakazi wa kaunti ya Bungoma waweze kuelezea ni yepi hasa ambayo wameweza kushuhudia kwenye magatuzi ama ukipenda serikali za kaunti. Kwa utangulizi wa jina kaka, tueleze waitwa nani na ni kipi hasa ambacho afikiri kwamba serikali ya kaunti imeweza kufanikisha mwaka huu?
Okay, kwa majina mimi naitwa Emmanuel Wekesa Situma, opposition leader in Africa as well as mayor. Mimi kulingana kwangu na ugatuzi, ugatuzi imebaki tu kuwa jina, kwa sababu kitu ya kwanza mimi sioni hiyo kutimiza kwa ugatuzi yenye ilitakana ikuwe kwa katiba, kwa sababu saa hii ugatuzi ilikuja ili kila kaunti ijitegemee, lakini ukiona kaunti kama ya Bungoma hii, sisi hatujaona maendeleo yoyote, ila tu ni gavana kutembea na president penye president yako yeye yako. Sasa tunashangaa, tunarudi kwa enzi za Mzee Nyayo senye ilikuwa ati lazima utembee na president ndio ufanye maendeleo. Sasa mimi kwangu hapa sijaona kitu yoyote kama development, kwa sababu pesa mingi zenye zinakuja wanaweka tu kwa miradi zenye tayari national government inajenga. Haya, wanawekako sijui ati kwa nini expenditure na wanaweka kwa nini kwa mshahara. Sijawahi ona pesa yenye imetengwa kwa sababu ya development. Sasa tu ugatuzi hii inaharibika kwa sababu ukiangalia hii ugatuzi ilianza 2013 wakati President Uhuru alikuwa na President Uhuru, mnajua wakati hiyo yeye alipinga ugatuzi. Sasa hii tuko na president mwingine anaitwa President Ruto. Ruto pia alipinga ugatuzi. Sasa hatujapata president mwenye amesimama ili aweze kutetea maneno yenye inatakana ifae katika counties. Hata ukiangalia allocation ya counties kulingana na ugatuzi inatakana ipewe kitu almost over 35% ya pesa kutoka kwa National Treasury, lakini as we are talking now unaona wanapatiana sijui 10% ama sijui at 15%. That's why ugatuzi ni jina tu, lakini haijakuwa implemented. Sasa sisi tunataka kusema ya kwamba ugatuzi iko, lakini viongozi wenye wanaongoza walipinga ugatuzi and then wamechukua siasa kuweka kwa hiyo maneno ya ugatuzi, kwa sababu kama kila kaunti inaweza jitegemea, every services ipatikane kwa kila kaunti, lakini si ati sasa mko kwa ugatuzi na pato unaona lazima ufike Nairobi ama sijui ati ufike kwa president ndio upate maendeleo. Sasa mimi kama opposition leader, mimi sioni ugatuzi kama inafanya kazi. It is not yet implemented.
Mwisho, unafikiri kwamba ni hatua zipi ambazo yafaa zichukuliwe ili kuboresha huduma kwa mwananchi kutoka kwa serikali za magatuzi?
Okay, rule number one ni kutoa viongozi wenye hawaelewi ugatuzi ni nini. Hata wewe unaona serikali yenye iko sahi haielewi ugatuzi ni nini, kwa sababu ukichukua minister ati kwa sababu alikusupport kwa campaign, hiyo ni kufaili ugatuzi. Wanataka kuzawadi watu wenye umewasaidia kwa campaign. Hiyo ndio imeharibu, imekuwa chanzo kubwa ya kuharibu ugatuzi. Ugatuzi, kura zikiisha, weka mtawanyiko wa kisiasa kando, chagua Mkenya yoyote mwenye ako na tajriba ya kufanya kitu, kwa sababu unaona mtu kama Murkomen akusomea kitu kama security, wamempea Ministry of Security, ataweza kweli?
That's why tunataka kama wanakupea minister, wakupea hiyo minister kama uko na tajriba ya kufanya kazi kama hiyo. Ndio unaona tu saa hii imekuwa tu ati kwa sababu wewe ni rafiki ya president, unatoka sijui wapi, wanakupea ministry fulani ya education, wanapea mtu mwenye hata aelewe education ndio nini. Hiyo ndio imeharibu nini ugatuzi. Lakini kama wanatoa siasa katika uongozi yao ama kuzawadi watu wenye wamesaidia kikampeni, hiyo maneno italainika, na tena wapunguze corruption, kwa sababu ukiona serikali ya saa hii pesa ina allocate mingi sana, lakini hizo pesa ukikuja ground hakuna. So tunashangaa tu ni mdomo tu, ni mdomo tu, lakini ukikuja kwa ground ni hakuna. Hata ni heri serikali ya Moi, hata kama tulikuwa tuna nini, tunaonako maendeleo, hata barabara wana maintain, lakini saa hii tumekaa hapa penye tuka hapa ni CBD ya Bungoma, lakini unaona barabara ni mbovu, drainage pia ni mbovu kwa sababu ya siasa mbaya.
Naam, shukran Joash. Ni maoni ya baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Bungoma. La ziada sina, na rejesha kwako. Mimi ni Wanji Sostin.
Naam, shukran sana Sostin Wanji kutoka Bungoma. Na vilevile mtazamaji, tumemsikiliza mwandishi wetu kutoka Kibwezi Philip Ngumo akizungumzia pia namna wakazi wanaona ugatuzi na ni kipi wangependa serikali kukifanya, serikali za kaunti kukifanya ili kuhakikisha maendeleo yanawafikia. Mheshimiwa Peter Mutuku, tukizungumzia hisia za wakazi tumezisikiza kule Makueni na vilevile hivi sasa Bungoma, labda unadhani kwamba Wakenya wameelewa vilivyo ugatuzi ambao tunauzungumzia leo?
Ni tuanze pale Makueni. Jamaa mmoja amezungumza, wengi walizungumza, lakini kuna mmoja alizungumza jambo ambalo niliona ni mzuri, ni jambo ambalo wengi wao tungekuwa na wazo kama lile, tungekuwa tuko kwa mlengo wa kunung'unika, tungekuwa kwa mlengo wa kuwa pamoja na serikali na kuisaidia mali panaonekana hapafai, ama kuna jambo moja inaonekana imepungua kiasi fulani. Jamaa mmoja amesema pale Makueni ni vizuri sana licha ya kwamba tunatafuta kazi na kwamba kaunti zimetengenezwa na ziwe na kazi kwa vijana, ama na mara mingi huwa semi kazi kwa vijana.
Ndio.
Kazi yoyote ile ni kwa wale wana hamu ya kufanya kazi na wale wanangependa kufanya kazi kwa minajili ya kusaidia wananchi, na kulingana na sheria ama mipangilio imewekwa, manake kuna kazi ambayo ipo, lakini ukiangalia mipangilio wewe huwezi kufanya hiyo kazi kulingana na mawazo ama vile uliumbwa.
Ndio.
Kwa hivyo kazi inafaa kuwa kwa wale wote wale wanahitaji kufanya kazi na wanataka kazi na wako tayari kufanya kazi.
Naam.
Lakini tukienda kwa vijana sana, maanake vijana ndio wana kazi kwa wingi.
Ndio.
Amesema kama kazi hakuna, tafuta jambo ufanye. Akasema kwa kimombo be creative. Bunisha kitu, uwe na ubunifu, ubunifu ya kutengeneza jambo fulani na ufanye kazi.
Ndio.
Na pale ukienda pale Bungoma, umeona jamaa amenungunika sana, akasema kuna ugatuzi ni jina tu, lakini kwa ground hakuna kazi imefanywa.
Naam.
Ni vizuri manake amezungumza akiwa Bungoma na anazungumza juu ya Bungoma, azungumzi kwa niaba ya maeneo yote ya ugatuzi 47 pamoja na yake akiwa ya 7.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri sana manake watu wamemsikia wa kutoka Bungoma, amesema vile amezungumza.
Ndio.
Ni vizuri sana maofisa wa Bungoma wamtafuta, muulize ni wapi unaona hatujafanya.
Ndio.
Ni vizuri sana mtu akisema haifanyi, ni vizuri uangalie anamaanisha nini. Huenda ikawa haelewi ni kwa nini haifanyi.
Haifanyi.
Haelewi kwamba maendeleo huanza sehemu moja ikija ile nyingine. Ni vizuri kwamba mali yupo iangaliwe, itazamwe, nikaona kwamba kuna mipangilio na aende apewe jibu mwafaka kwamba ni kweli barabara kutoka hapa Shianda kwenda Mumias hatujatengeneza kwa sababu moja ama nyingine.
Ndio.
Ama huyu wa Bungoma tuseme aende Chwele, tuseme sehemu ya Chwele Musikoma, aseme hapa hapa haijafanyika. Lakini si kwamba tuanze kumkemea, tumtafute na aeleze ni nini haijafanya.
Naam.
Kwa sababu sehemu zingine huenda ikawa mpaka wale wanaangalia wingu.
lakini sehemu zingine ishapata mvua.
Ndio.
Unanielewa? Wao tu ile kile nacho ni wingu ugatuzi.
Ndio.
Lakini sehemu zingine kama Nairobi sisi tuna mvua ya ugatuzi. Na sehemu zingine za nchi ya Kenya huenda ikawa ni wingu tu, wanatarajia mvua.
Bila shaka.
Maybe mvua yao itanyesha wakati ufaao. Lakini vizuri mtu kama huyo akizungumza atafutwa aelezee yeye maoni yake iko hivyo kwa nini.
Ndio.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha Kenya mzima kuna wale wameelewa ugatuzi ni nini, wengine hawajaelewa.
Ndio. Hawajaelewa.
Na cha kutia huzuni sana ni kwamba hata wengine wetu ambao tuko kwa serikali za ugatuzi, wengine wetu ukiwauliza ugatuzi ni nini wajui.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine wanafikiria ugatuzi ni kupata nafasi ya kufanya kazi, ukalete jamii ama mtu wa jamii yenu, rafiki yako akapewa kazi.
Naam. Ndio.
Ugatuzi, chanzo ya ugatuzi ni chanzo ambacho kulikuwa na msukumo ya kulete services, kulete services karibu na watu.
Naam.
Ni kwa mfano kule umetoka sehemu ile, umetoka nyumbani, ukiuliza babako mzazi ama watu wa rika babako, wakati walikuwa miaka ya 70 shule zilikuwa ngapi pale za chekechea?
Ndio.
Watakwambia labda ilikuwa moja. Lakini ukiangalia hivi ukikuta shule ni 10, zile 10 msukumo ilikuwa ni service delivery.
Naam.
Maanake ilifika wakati ikakuwa ni tunahitaji shule 10 na sio moja.
Naam.
Na vivyo hivyo wakati wa devolution ilitengenezwa hiyo ugatuzi, ni ilionekana kwamba ni vizuri serikali za mashinani ndio watu wafikiwe na huduma.
Ndio.
Kwa hivyo serikali itengenezwe kwa juu ya huduma, iwe ni huduma ya shule, iwe ni huduma ya barabara, iwe ni huduma ya hospitali, iwe ni huduma ya masoko, kama vile tumejenga masoko mengi sana Nairobi hii.
Naam.
Maanake somehow Nairobi ndio ina ile inaitwa kwa kimombo GDP kubwa sana.
Ndio.
Na Nairobi asilimia 85 ikielekea 90 ni consumer county.
Naam.
Kwa sababu sisi tuna consume, tunakula kama ni vitu kama vidogo vidogo kama dania, kabeji, sukuma zinatoka kaunti zingine zinafanya ukulima.
Naam.
Na sasa tukiletewa hapa lazima na sisi na tuwe na masoko safi na masoko inaweza dumu na kuweza kukabidhiana na ile supply.
Ndio.
Ndio sababu bado tunafanya soko iwe nzuri. Tunaelewa sisi sehemu yetu ni nini na lazima tufanye hivyo. Ndio nao watu wa kilima, for example, kaunti zile zimetuzunguka sana ni Machakos, tuna Kajiado, tuna Kiambu, Murang'a iko mbali sana. Hiyo yote makaunti zote kama kuna ukulima ikifanyika pale, hata maziwa pia wakitaka kuleta Nairobi kuna mahali wanaweza kulete kwa mpangilio.
Naam.
Kwa hivyo sasa ni sisi wote tuanze sisi wenyewe wafanyikazi wa counties tofauti, tuelewe ugatuzi ni nini, ndio tuweze kuwaeleza wananchi ugatuzi ni nini.
Ndio. Bila shaka.
Ndio.
Shukran sana kwa hilo. Kuna suala lingine ambalo linajitokeza kwa hilo hilo ambalo umelizungumzia. Hivi sasa kama taifa tunaangazia pakubwa kubuni nafasi za ajira kwa vijana, na tumeona kwamba miradi mbalimbali inachangia katika kubuni nafasi za ajira.
Yes.
Mfano hai sasa tuzungumzie kaunti ya Nairobi. Wewe ni mkuu wa huduma katika kaunti hii, labda ni vipi mnabuni nafasi za ajira kwa vijana hawa na ni vipi mnahakikisha kwamba vijana waingilii mihadarati na vile vile uhalifu?
Kwa mfano kuna mpangilio. Tuseme soko moja, kama tuseme soko moja ya Karen.
Ndio.
Tuseme soko ile iko pale Karen kwa wakati huu ina watu 300, wachuuzi ama wafanyikazi 300, wafanyabiashara 300.
Ndio. Ndio.
Tunapojenga soko, tunajenga soko kubwa ambalo wale 300 watapata nafasi na wengine zaidi 300 watapata nafasi.
Bila shaka.
Katika wale 300 wengine, wengi wao utaangalia lazima tuweke ile inaitwa a third ya youths ama vijana wale wanataka kufanya biashara. Maanake biashara sio watu wazee peke yake, hata vijana wengine wanataka kufanya biashara. Hiyo ni ku create opportunity. Hiyo ni ku create opportunity ya employment. Na kwa mfano soko ukipatia nafasi 300 ya wengine kuliko wale walikuwa mbeleni, zaidi ya 300, kila soko ama kile kipande sehemu ya kufanyia biashara, watu wengi huwa na wafanyikazi zaidi ya wawili.
Ndio.
Tukisema kwa jumla, tuseme kwa mfano, tuseme wawili tu peke yake.
Ndio.
Ni kumaanisha ile store umepatia mwenye mtu mmoja na ime create opportunity ya watu wengine wawili. Na sana sana hata ukienda, tukitoka nawe hapa tuende Westlands Market, utakuta wenye kuuza kwa lile duka la kuuza matunda, la kuuza simu, wengi wao ni vijana. Uweza ikakuta duka mwenye duka ni mzee, lakini ameajiri vijana. Ukikuta ameajiri vijana wawili, sasa hiyo ndio njia ya kucreate opportunity. First of all ni watu waelewe. Kama kwa mfano rais anaposema anataka tuwe na trilioni 5, alielezea trilioni 5 ni ya nani, ni ya nini? Ni ya barabara, maji na mambo ingine, industries na umeme.
Ndio.
Maanake lazima kwanza uanze uwe na vitu, huwezi tengeneza kusema unaajiri na una infrastructure.
Na una infrastructure. Naam.
Lazima kwanza utengeneze infrastructure ndio uweze kuajiri. Lazima kuwe na haja ya kuajiri, na haja itakuwa kama tukiwa na viwanda. Na Nairobi kwa kila kiwanda, maanake tunawapatia concession, tunawapatia kama vile sasa tunafanya single business permit, na tunawapatia nafasi kama sasa huu msimu wa Christmas tumewaambia tulipishi penalty waiver tumewapatia.
Ndio. Krismasi. Kuna waiver. Ndio.
Mkilipa pale nanyi, maanake ninyi tumewafanyieni hivyo, na ninyi private sector ni muhimu once in a while unatafuta, mnakuja ninyi nyote katika ule muungano wenu, mnatuma kamati yenu, mnawatuma kwa ofisi zetu Nairobi County, wanamuona governor, wanamwambia governor, sasa tuna hivi kiwanda kilisaidika sana.
Ndio.
Na sasa tuna nafasi 20.
Ndio.
Kiwanda kingine tuna nafasi 20, kingine tuna nafasi 30. Hizi zote tunapatia katika hizo 20 tunawapatia 5, 5, 5. Na yeye governor akirudi hapa anaambia MCS, na sisi tumepata nafasi mahali fulani tupeleke vijana wetu.
Ndio.
Sasa hiyo ndio njia muhimu ambayo tunaweza kuifuata na tuhakikishe vijana wetu ambao wako Nairobi ndio ni wengi sana.
Ndio.
Na hawezi pata wote, hawezi pata nafasi kufanya kazi Nairobi City County.
Ndio.
Lakini wanaweza fanya kazi no, hawezi kupata kufanya kazi Nairobi City County Government.
Ndio.
Lakini wanaweza pata kufanya kazi Nairobi City County kupitia sehemu za private sector. Na hiyo tuna mpango, na hiyo tutawasaidia mwakani, mambo itakuwa nzuri sana.
Bila shaka.
Ndio.
Shukran sana kwa hilo.
Yeah.
Ni swala ambalo ni nyeti kwa sababu tukigusia vijana basi tumegusia maisha ya wengi sana na familia nyingi pia zitakuwa zimegusiwa.
Kabisa. Na cha muhimu tena hapo, tukiwa hapo hapo kakangu, ni vizuri Joash tueleze.
Ndio.
Nafasi za kazi zikiwa zipo, sio lazima iwe ni wa vijana.
Ndio.
Kuna vijana wengine wamekuwa na ubunifu mkubwa sana, hawataki kufanya kazi. In fact wao ni vijana wa miaka 25 na they are employers.
Ndio.
Maanake wamekuwa creative, wamekuja na ubunifu mzito sana kwamba wameajiri.
Ubunifu, ndio.
Kwa mfano ile nani alipokuwa hapa alisema mambo ya teknolojia.
Ndio.
Jamaa yule alikuwa wa kwanza kuleta teknolojia kuokota pesa Nairobi County Revenue. Alikuwa ni kijana.
Ndio.
Na wakati ule akiwa kijana, wakati ule alikuwa ameajiri watu wa zaidi ya 300. Kwa hivyo kazi nielewe, vijana kama Mungu amekupa uwezo, umesoma na amekupa uwezo wa kubuni kitu fulani ambacho kitatusaidia nchi ya Kenya.
Fanya hicho. Ndio.
Wewe that creativity itasaidia kwamba kuajiri watu 200. Utakuwa umepunguza ukosefu wa ajira in Nairobi kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Lakini kama ukiacha, maanake hakuna sifa ya watu waache kuchukua ni kama ukiwa mfanyikazi sehemu fulani ati kuna sifa kuliko wewe mfanyabiashara mahali fulani.
Ndio.
Hakuna sifa ati kwa wewe ni mfanyikazi mahali fulani wewe ni bora kuliko yule mwingine.
Mwingine.
Cha muhimu ni kwamba jioni mnaenda nyumbani kivipi? Una pesa yako ya kukidhi mahitaji yako kwa boma yako ama hauna?
Ndio.
Kwa hivyo muhimu ni kusiwe na msukumo wa nchi ya Kenya, wananchi wa Kenya, kwamba tunasukuma vijana waajiriwe, waje wajiajiri wao wenyewe.
Watu waajiriwe. Watu wajiajiri.
Na kama wewe ulizaliwa kuajiriwa, ajiriwa.
Ndio.
Lakini kama ulizaliwa na Mungu akakutengeneza kwa njia fulani, unaona kwa mfano wale pigania uhuru wale walishikwa wale Kapenguria 6 wa 67% walikuwa ni vijana.
Ndio. Ndio.
Wao vijana ndio wakajitokeza Wakapigania uhuru, lakini walikuwa na watu wengine wangapi?
Ndio.
Wawili.
Ndio.
Katika ile kundi ya 6 67 walikuwa ndio ni vijana. Kwa hivyo ni kumaanisha vijana wana uwezo pia ya kupigania wanataka na kupigania kwa njia ya kuwa creative.
Wa kupigania kile ambacho wanataka.
You can employ ama mwenyewe, you create the opportunities ambazo sisi tunatafuta, we create them.
Ndio.
Kwa mfano tukiangalia hapa Kenya tuna ukosefu wa cheap fertilizer, fertilizer ambayo ni rahisi.
Ndio.
Tuna vitu mingi tuna import kama spare parts ya simu, na tuna vijana wengi kuanzia miaka zaidi ya miaka 20 tuanze kusoma mambo ya teknolojia kuanzia pale Moi University, JKUAT, University of Nairobi, wakasomea teknolojia na hata TUK
Simu. Ndio. Ndio. Technical University of Kenya.
ya Kenya wamesomea teknolojia.
Ndio.
Hiyo teknolojia umesoma sasa, move ahead, tengeneza kampuni, muungane, mtengeneze factory ambayo inaweza manufacture hizi vitu, na hapo utakuwa tunasaidika, na hiyo factory itaajiri watu wengi.
Ndio.
Na cha muhimu, tuache kusukuma watu ni kama kuajiriwa ndio mwisho, ndio achievement kubwa katika maisha.
Ndo kila kitu. Bila shaka.
Yes.
Naam, shukran sana Mheshimiwa Peter Mutuku kwa kauli hizo.
Yes.
Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo haya, ni kupeleke maeneo ya Nyahururu. Mwandishi wetu Laban Muhinda yupo tayari. Laban Muhinda, Wakenya wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo?
Naam, Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa katika eneo la Munyeki, huku ni kaunti ya Nyandarua. Nami hapa ninao tu wenyeji ambao vile vile ningependa kuhusisha katika mjadala wa siku ya leo, tusikie wao kama wenyeji kutoka kaunti hii ya Nyandarua wanahisi vipi kuhusiana na ugatuzi ambao unaadhimisha zaidi ya miaka 13 ya kuanza. Karibu tu ndani ya TV47. Ukianza kwa majina, tueleze wewe unahisi kuwa mambo gani ambayo kwa sasa unahisi kuwa yalileta changamoto katika uafikiaji wa ugatuzi humu nchini?
Asante sana. Kwa jina langu naitwa Peter Ng'ang'a Geshero. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyandarua. Kwetu ni sehemu za Rurii Ward. Changamoto ambazo zimetokea kutokana na ule ugatuzi ambao tulianzisha karibu miaka 13 iliyopita ni kwamba mambo mengi hayajafanyika kama vile tulikuwa tunatarajia sisi kama wakaaji na hasa wakaaji wa hapa Nyandarua. Manake zile pesa ambazo zilikuwa zinahitaji kuingia katika kaunti huwa zinachelewa sana ili kufika kwenye maeneo haya ili iweze kufanya kazi, na ndiposa huwa zinachelewa sana, ndiposa unaona kwamba kazi haifanyiki kwa haraka vile tulikuwa tunatarajia. Na lakini tukirudi upande mwingine kwamba kuna ile success story ambayo tunaweza kusema kuhusu devolution ambayo imefanyika. Kama siku ya leo tumekuja hapa ili kuweza kufungua a new dispensary, manake mambo mengi yamefanyika hapa. Gavana wetu amepata pesa kidogo zile ambazo amepata, zile ambazo zimetrika kutoka huko juu. Tunakuja tunaanzisha hospitali kama hii ambayo imechukua muda mrefu. Eneo hili ni eneo ambalo halikuwa na hospitali, lakini kwa hivi sasa wakaaji sasa watakuwa wanapata huduma kwa haraka ili kutoka mambo ya afya. Walikuwa wanaenda katika kilomita nyingi kwenda mpaka huko JM Hospital, lakini kuanzia sasa watakuwa wakikuja katika maeneo haya.
Kando na hospitali hii ambayo unasema kuwa itabadilisha taswira katika eneo hili, unahisi kuwa ugatuzi vile vile umechangia vipi kubadilisha maisha yako wewe kama mkazi wa Nyandarua?
Mbeleni kulikuwa na shida ya mabarabara, manake pesa zilikuwa zinatoka huko juu, barabara zilikuwa shida, hakukuwa na barabara za mahali ya kupitika kwa barabara, lakini kwa hivi sasa tunaona kwamba barabara zimefunguka. Mahali ambapo kuko na barabara kumekuwa na barabara, mahali kuko na madaraja kama eneo haya ambapo ni maeneo yenye mlima mikubwa sana, madaraja yamejengwa kwa njia kubwa, kwa njia ndefu sana. Kwa hivyo ni tunaweza kusema kwamba imefungua kwa njia nzuri kwa sababu madaraja yamefanyika, barabara ziko nyingi, mambo mengine ya afya yamekuwa mazuri, na vile vile mambo ya serikali tunaenda kwa karibu. Tulikuwa tunaenda mpaka Nairobi, lakini kwa hivi sasa tunaenda mpaka hapa Ol Kalou
Na unahisi kuwa serikali ya kaunti ya Nyandarua imekuwa ikishirikisha umma kabla ya kutekeleza jambo lolote, public participation?
kabisa. Kwa mambo kama haya ya mambo ya hospitali, mambo mengine ambayo yanafanyika, kabla ya kufanyika tulikuwa na shida mbeleni, lakini kwa hivi sasa wanafanya public participation inavyofaa, na sio moja ama mbili, wanafanya katika kila hali, ili kila mmoja tunapozisha mambo fulani, serikali kabla ya kufanya jambo lolote huwa tunafanya hiyo public participation.
na wakazi huwa wanahusishwa kwa njia nzuri kabisa. Yes.
Ulisema kuwa kulikuwa na changamoto kama vile za fedha kuchelewa. Wito wako ni upi hususan tunapoendelea na serikali za kaunti ili kuweza kuhakikisha kuwa wananchi wananufaika na matunda ya ugatuzi?
Wito ni kwa National Assembly, maanake tunafanya zile sheria za kufanya pesa zikuja kwa haraka. Tumefanya wa speed up ile mambo ya laws ambayo kuziwa pale kwa assembly ili watengeneze sheria ambazo zitafanya pesa ziwe zinakuja kwa haraka. Vile vile tunatoa wito kwa National Treasury, tunapofanya ile mambo ya liquidation, serikali yetu ama gavana wetu anafanyiwa haraka vile iwezekanavyo. Maanake pesa zikikawia kidogo inaweka mwaka wa serikali unaisha bila pesa kuweza kutumika kwa njia nzuri. Kwa sababu tungeomba kama sheria ziwekwe mwafaka ili pesa zinapokuja hapa kwenye county zinakuja kwa haraka vile iwezekanavyo.
Asante.
Asante sana. Thank you very much.
Asante. Na Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya mkazi mmoja kutoka kaunti ya Nyandarua akisema kuwa kwa kiwango fulani serikali ya kaunti hii imeweza kuwajibika na kuhakikisha kuwa maendeleo yanafika katika kila sehemu. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa katika eneo la Munyeki, kaunti ya Nyandarua, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kwa tathmini hiyo, pia ukizungumza na baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Nyandarua, Nyahururu, kunradhi, eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia, ukizungumza nao kuhusiana na mjadala ambao tunauzungumzia siku ya leo, mustakabali wa kaunti wa mahali ambapo wanataka kuweze kuboreshwa kwa faida yao, kwa sababu mwisho wa siku ugatuzi unakusudiwa kuhakikisha maendeleo yanamfikia Mkenya kule mashinani. Peter Mutuku tuko naye studioni, mtazamaji, tunazidi kuchanganua masuala ambayo yanahusu ugatuzi tunapofunga mwaka pia, ili tuweze kuwa sawa, tunaenda wapi baada ya mwaka huu na ugatuzi utakuwa vipi katika kumhudumia Mkenya. Peter Mutuku, tumewasikiliza wale wakazi kutoka maeneo ya Nyahururu wanazungumzia sera, policies ambazo zinafaa kuwa in place kuhakikisha maendeleo yanawafikia, na pia bingwa mmoja amegusia kule kuchelewesha kwa fedha ambazo zinakuwa ni mgao kutoka kwa serikali kuu. Labda katika hili swala la sera, kwa mtazamo wako, wewe ni mkuu wa huduma jijini Nairobi, katika kaunti ya Nairobi, unadhani Wakenya hivi sasa wanaelewa sera ambazo zipo za kuhakikisha maendeleo yanawafikia?
Kabla sijajibu lile, yule Peter nilikuwa namsikiza sana, anaitwa Peter Gesheru.
Ndio.
Nimependa mtizamo wake, maanake alikuwa kwa kimombo balanced. Alisema pesa inachelewesha, saa ingine maendeleo inachelewa kufanyika, lakini hata hivyo kuna success story.
Ndio.
Hata hivyo kuna mambo mazuri tunajivunia.
Mtazamo wake mzuri.
Mzuri sana, nikaona ana mtazamo ambapo haegemei pande moja, na kazi yake sio kukosoa pasipo kusema kupea sifa mahali inafaa kupeana sifa.
Ndio, bila shaka.
Sifa akapatia sifa, pia akakosoa mahali inafaa kukosolewa.
Naam.
Na akasema kwa mfano kwa huduma za afya, akasema wakati huu imekuwa ni haina, hakuna changamoto sana kama hapo awali. Akasema uongozi umeshughulikia, na akateremka chini akasema sheria za kaunti saa zingine zimewekwa ambazo ni hafifu, hazina nguvu.
Umejizatiti.
Ile nguvu imekosa kwamba ndio inafanya hata fedha ichelewe kufika kaunti zingine. Kwa hivyo akasema hizo ziangaliwe sana, na ndipo hapo tukaenda kwa policy sasa.
Naam.
Sasa policy ni sera. Hizi sera za uongozi lazima nao wananchi wawe pale wakipatikana kwa njia ile maanake kama haupo kama kwa mfano Nairobi, tuseme Nairobi, tunapokusudia kufanya jambo lile lolote, sisi ujaribu sana katika jarida zote ambazo zinajulikana katika nchi tunachapisha.
Ndio. Naam.
Mpaka si uchapisha, tunaenda to the extent tunachapisha weekly newspapers ambazo tunaamini kuna watu wengine huwa anunui gazeti kila siku, lakini anasema lila weekly, maanake nanunua siku moja na itanipa habari zote zimefanyika wiki mzima, na lina siasa nyingi ndani yake, ananunua.
Ndio. Ndio.
Pia pale tunachapisha na billboards tunachapisha.
Na billboards pia pale, ukienda pale kwa fire station kuna billboard kubwa pale.
Yes, tunasema tunakuwa na public participation na tunatangaza tutakuwa mahali fulani siku fulani.
Naam.
Lakini hili wazo likija, manake hatupendi sana Nairobi kujifunia kwamba sisi wakubwa kuliko wengine.
Ndio.
Tunapenda pia tuwatetee na tuwahusishe kwa Success story.
Ndio.
Ningependa sana kama serikali kuu, maanake kila Tuesday, Jumanne, kuna gazeti linapeanwa bure la Star.
Ndio.
Nafikiri ni bure kwetu tunapewa, lakini inagharimu serikali kitita fulani.
Ndio.
Maanake inagharimu serikali kitita fulani. Sio ngumu kuweka mipangilio kwamba kila Jumanne kaunti zote zitangaze, ziweke kama matangazo, kutakuwa na public participation na iseme ni tutakuwa na kusudi fulani kila mahali.
Ndio.
Maanake kila wakati nikinunua jarida kama la Nation, Standard lingine, huwa naona ni Nairobi sana sana, ni Nairobi na kaunti zingine chache sana utangaza.
Ndio.
Kwa hivyo public participation kwanza tukipatie kibao mbele na kuhakikisha tutatumia vifaa vyovyote vile.
Ndio. Ndio.
Itabidi wakati utafika tutazungumza, maanake hapa Nairobi lugha ni mbili, Kiingereza, Kiswahili.
Naam.
Okay? Kama ni ngumu sana mtu anaishi Nairobi na asikizi, ajui kuzungumza Kiswahili.
Naam.
Na kama hata ajui kuzungumza Kiswahili, anaisikia yote na anaelewa.
Ndio. Ndio.
Unajua lugha saa nyingine unakuwa huwezi kuzungumza lakini unaelewa, anaelewa.
Unaelewa.
Na Kiingereza vile vile. Kwa hivyo ni vizuri pia tutaenda out of the way, na nafikiri hiyo ni kwa mipangilio through the county assembly, kwamba tuwe na wakati pia ya kutangaza matangazo hayo kupitia redio na runinga. Okay?
Ndio.
Na ikibidi tutangaze kwa lugha ya mama, tutapeleka kwa hizo community radio stations.
Community radio stations. Ndio.
Kama itabidi tutangaze ndio kila mtu aelewe na asikie. Maanake sasa kwa mfano tunajua matangazo saa zingine ikifanyika kwa mfano ni saa 3.
Ndio.
Tuna wafanyikazi wa Nairobi, Nairobi is a working county.
Ndio.
Utaweza toka saa 6 bado watu wanafanya kazi.
Ndio.
Na kwa kazi kwanza, kwa mfano station za mabasi, watu wakisafiri na wengine wakitua, kuna kazi za uchuuzi ya chai nini vitu kama vile, yule mtu ana nafasi ya kusikia. Lakini ikiwa itapeleka kwa redio ya kijamii, kakake akiwa nyumbani atampigia simu kesho amwambie, nilisikia Nairobi mliambiwa mfanye hivi na hivi, mjitokeze mahali fulani.
Ndio.
Kwa hivyo tutatafuta mbinu zote isiwe ni kishawishi kwamba tumekataa kufanya vile manake hatukusikia.
Ndio.
Tutatumia mbinu zote tujue maneno yamewafikia. Kwa hivyo policy zote tuta communicate, policy ambazo tumesema ni sera zote tuta communicate, njia zozote zile na ifikie mwananchi.
Naam, shukran kwa hilo. Tukizungumzia swala hili hili la sera, jana tu bunge la kaunti ya Nairobi liliweza kuidhinisha mojawapo ya sheria ambazo zimeibua gumzo mtaani, kwamba wale mabinti wa kike ambao wamebalee wako kazini hivi sasa watakuwa wanapata siku 2 za mapumziko wakati wako kwenye kipindi chao cha hedhi. Mtazamo huu ulifikiriwa vipi? Kwa sababu ni kaunti ya kwanza kabisa kuweza kuwa na sera kama hiyo ya kuhakikisha wakati ambapo wako katika kile kipindi cha hedhi wanapata fursa ya kupumzika angalau na kuweza kuwa wametulia, alafu watarudi kazini baada ya siku 2.
Unajua Nairobi, Gavana Sakaja alichaguliwa kwa mfumo fulani, na katika ile mfumo kuna kipengele kimoja katika ule mfumo, pasipo kurudia zingine zote zikiwa zote nne, niseme kimoja ambacho ilikuwa ndio msukumo ya tukafikia mali tulifikia jana: dignity, heshima.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Katika ile kutafuta watu heshima, kwanza tulianza na chakula, dish na county.
Ndio.
Tukaona kuna heshima sana kuzungumza na mtu ambaye ameshiba, heshima kubwa sana kusomesha mtoto ameshiba, heshima kubwa sana kushughulikia mambo muhimu kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maanake naona watu kuwa na barabara ni muhimu, lakini sio muhimu sana kuwa na chakula.
Naam.
Sasa tushafika pale tukaona tena, unajua sisi tuna a research department in Nairobi County. Lazima iwe kila wakati inapeana report vile amefanya.
Ndio.
Sasa katika wale research naona hey, kuna mabinti wetu kila mwezi liza siku fulani kazi huwa ni ngumu sana kwao.
Wanateseka.
Wanateseka.
Ndio.
Number one, Ni ngumu sana, sijui ni kwa nini, nafikiri ni mambo malezi vile tulilelewa, manake zamani mambo ya hedhi ilikuwa ni kama ni kitu haifai kuzungumziwa, manake kuikithi ilikuwa ni shida sana, manake ilikuwa inabidi utumie vifaa vingine ambazo ni duni, vitu hazina maana, ndio uweze hata kujimudu kama ni wewe ni, of course ni kike, binti zetu kujimudu.
Ndio. Ndio. Mafumbo mafumbo. Ndio.
Sasa imefika mahali tukaona ni vizuri tuwapatie siku 2
Kila mwezi.
kila mwezi, si wakati ule tu, ni ule wakati.
Bila shaka. Naam.
Na sasa mbona watu wengine juu jana wakasema mbona siku 2 na wengi ni katika siku 3, siku 4, siku 5. Tukasema mwanzo wa kitu ni muhimu sana.
Ndio.
Tumeanza, tutaendelea.
Bila shaka.
Tupeana siku 2, itabifika mahali tuseme siku 4. Maanake hakuna haja mtu yuko kazini na hafanyi kazi ama anafanya kazi kwa tatizo. Na tena kuna kitu watu waelewe, dignity ama heshima inaashiria pamoja pia na kupatia mtu heshima ya kuwa ni mtu, a human being is emotional.
Ndio. Naam.
Na sisi wetu pale ile katika ile department yetu ya research amesema pia licha ya kwamba wanafanya kazi kwa ungumu kwa siku zile, pia wanaweza kuwa na emotions ambazo emotions ambayo wanaweza kuzungumza kitu angezungumza katika mazingira ya hormonal imbalance.
Bila shaka. Juu ni hormonal. Ndio.
Wangeweza kujibu hata wafanyikazi wenzao including bosses. Ina maana that haitakuwa mzuri na wanachukuliwa hatua ambayo si nzuri, lakini hatua atachukuliwa hatuku respect emotions.
Ndio.
Lakini sisi manake sisi ni ambao Kenya, Nairobi County, elimu tunayo, uzoefu tunao, tunajali sana. Ndio hata nikakwambia governor alichaguliwa, katika sera zake kulikuwa na jambo dignity. Sasa sisi tunafuata tu ile dignity, kupatia watu dignity. Siku zako ndizo hizo za hedhi, siku 2 umepewa likizo, urudi ikiisha, uendelee kufanya kazi ukiwa na akili zikiwa sawa sawa, emotions zikiwa balance, ndio uweze kuwa na output. Maana hakuna haja kuzunguka. Unanielewa?
Ndio.
Hakuna haja ya mzunguko. Afadhali mtu afanye akose hizo siku 2 kazini, lakini akirudi akiwa refreshed anakuwa productive.
Ako productive. Bila shaka.
Maana sisi bottom line, umefanya kazi gani? Maana kwa mfano siku hizi tunafanya, kuna watu wanafanya usiku. Wengine wanafanya usiku na wengine wanafanya mchana.
Ndio.
Kama mimi nikiamka asubuhi, niamka saa 11. Nikiamka kwanza nazunguka kuangalia nini inaendelea. Ndio nikirudi sasa hapa nikingojea report kutoka kwa watu wengine, wananipa report na mimi na counter check kama hii report niona.
Ya yale ambayo uliona.
Muhimu ni bottom line. Maanake ukiwa na mtu pale kwanza inakuwa ni mzigo kwetu, maanake sasa alizungumza mbaya, alimjibu mwingine mbaya, most of the time alikuwa anaumwa na tumbo. Unajua we are realistic.
Bila shaka.
Na sisi tunaona sisi tukijali, tafadhali unganeni na sisi kujali.
Bila shaka. Naam, shukran sana Peter Mutuku. Mtazamaji, naendelea na mazungumzo na Peter Mutuku ambaye ni mkuu wa huduma katika kaunti ya Nairobi, akitueleza namna ambavyo kaunti ya Nairobi inafanya shughuli zake. Na ni vizuri pia mtazamaji tukuarifu kuwa tunagusagusa kaunti zingine, kwa sababu yale ambayo yanafanyika jijini basi yanaweza fanyika kwingine. Ni mfano hai ambao tunautumia katika kuhakikisha tunaangazia ugatuzi kwa kina ili tukuweke sawa. Nikutoe studioni nikupeleke maeneo mengine. Tunaelekea kaunti ya Taita Taveta. Mwandishi wetu Julius Mariki Mwakivo yuko tayari. Julius, Wakenya wanasemaje?
Naam, shukran sana Joash Onsare kutoka studioni. Leo nimeweza kutembea mitaani hapa na pale ili kuweza kuwahusisha wakazi kuhusiana na swala zima la mustakabali wa kaunti, ikiwauliza tu kuhusiana na yale ambayo kaunti imeweza kutekeleza kufikia sasa. Tupate baadhi ya maoni yale ambayo umeweza kunipatia.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Marion kutoka Voi. Naweza sema ugatuzi, lengo lilikuwa la ugatuzi kuja ni huduma karibu na mwananchi, lakini sasa kwa upande mwingine changamoto zake zinatokea pale kaunti inaposhindwa kusimamia ile majukumu ambayo yanahitajika, especially kwa upande wa afya. Unapata ndio imeletwa karibu na mwananchi, lakini sasa kaunti ya nini, serikali ya kaunti inashindwa kukimu yale mahitaji ya huduma kama za afya, maybe madawa, vifaa, Leo hii wametengeneza hiki, kesho ukienda kingine kimeharibika. Wanashindwa. So unapata bado wagonjwa wanahangaika, huduma ziko karibu na wao, lakini bado wanahangaika.
Mwaka huu tumefeli kwa sababu hakuna any project imeendelea katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta, na tunasikitika kwa sababu fedha hazitumwi kwa muda unaostahili kuwa tunaweza kuendeleza maendeleo, zinachelewa na zinapeana robo robo badala ya kupeanwa vile ilivyokubalika katika ninio taifa. Changamoto zile zimezidi ni kwamba watu wanazidi kukosa ajira, wengine wanalala njaa kwa kukosa fedha za kujimudu, kwa sababu kaunti haileti pesa kwa wakati unaostahili. Wengine tunawadai na tunavumilia kwa muda wa miezi 3 tukiwa tunasubiri. Hatua zinazotakikana kufaa ni rais mwenyewe afuatilie serikali yake ili aweze kuleta fedha kwa kaunti zikaweze kuboresha maendeleo kwa wakati unaostahili na fedha zinazotosha kufanya maendeleo.
Katika kaunti yetu ya Taita hakuna ugatuzi, hakuna kitu imefanya. Yaani kama ni masuala ya afya bado kidogo iko chini, hakuna kitu yenye imeendelea. Kama ni mambo na ajira bado vijana hawajapata kazi, na kama wanapata pia hawalipwi. Sasa inakuwa ina changamoto mingi.
Ukiangalia tangu tupate devolution huu na ni mwaka wa 13, mimi sijaona kama ugatuzi umefanya kazi, hasa Taita Taveta. Sijaona mabadiliko yote tangu tupate ugatuzi. Maana tukiangalia afya ndio imezidi kuporomoka, hata afadhali venye ilikuwa kwa serikali kuu kabla hajapata devolution. Ukiangalia upande wa ajira nako kumekuwa na challenge bado, maanake tukisema hata kama ni kazi za county ni chache sana, labda kuwe na project at least inaweza patia watu kazi zingine, lakini kama kusema tutegemea kazi kwa county hizo nikiweza maki za county zenyewe zinaandikwa kwa kujuana. Kama hujuana na mkubwa fulani, kazi kwa county utapata. Ukiangalia miundombinu ambapo ni barabara na vitu vingi, bado mimi sijaona chochote. Maanake kama hapa kwetu Taita Taveta barabara ni zile zile, mwanzo ndio zimekuwa mbovu zaidi hata kuliko hapo zamani zilisimamiwa na serikali.
In my own view and point, devolution is not workable, or the mechanization which was laid in the constitution allowing devolution was not facilitated to the letter so that this devolution can go down to the mainstream or to the targeted area. As we state, and I say that kwamba devolution is not workable, let's talk about what the community is affected mostly. Mostly, the community is affected on health. Health matters are in limbo because most of the time our medics are on strike because of non-payment. And in my own view, health could have been totally be based to the national level because our counts are not capable of facilitating paying these medics people or even supplementation of the instruments. To that, in most, for instance, in Taita Taveta, most of our health facilities are lacking equipments, more or mostly scanners and X-ray facilities, which are very viable for the health of the community. Another field which I feel that the country, the devolution has not worked in Taita Taveta in totality is matters pertaining land. We have several land disputes, most of them which are ending in courts. The lay person is suffering in courts without an advocacy, and most of the people are facing evictions, unnecessary eviction or unlawful evictions in the plots which they owned, and we can refer those plots as ancestral lands. So in my view, in my opinion, that devolution Can be workable if it will be redrafted again, so to make it viable in implication to the county level. That is me.
Ndo maoni yao kuhusiana na swala zima la mustakabali wa kaunti, hasa kutokana na shughuli ambazo zinaendelezwa kwenye kaunti. Naregesha usukani kwako studioni Joash kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Na mtazamaji, tutoke Taita Taveta tufululize hadi katika kaunti ya Kisumu. Laban Shikokoti yuko tayari. Laban Shikokoti, Wakenya wanasemaje kuhusiana na mjadala huu wa leo?
Na bila shaka kutoka jijini Kisumu hapa nina mkazi ambaye tu anatueleza namna ambavyo amefaidika kutokana na ugatuzi. Labda ndugu, tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani, na utueleze unahisi ni mambo gani ambayo yameleta ufanisi kwenye kaunti ama yamechangia katika changamoto ambazo zinashuhudiwa kwenye kaunti. Tuanze kwa jina lako.
Okay, kwa majina naitwa Fred Omala. Mi ni mkaaji wa eneo hii, tena chairman wa bunge la wananchi hapa. Ugatuzi upande zingine imeleta maendeleo kiasi. Kama sana sana mambo ya infrastructure imejaribu kidogo, lakini sio sana. Mambo ya maendeleo hizi ndogo ndogo ya kijiji tayari saa hizi kila pahali inabadilika kulingana na mambo ya devolution. Number one, upande wa infrastructure, kama kuna mabarabara zenye haipigwi lami, lakini saa hizi wanaweka murram. Upande wa education ndio ijakuwa sambamba sawa. Juu saa hii mambo ya education bado tunaona CDF ndio inajaribu sana. Na hiyo ni national government, but hapo ndio inafaa wa improve. Challenges yenye tuko nayo pia kwa devolution ni vile pesa inakuja na wengi inakulwa, inatumiwa hata vile ripoti sambamba hatuoni zingine. Sasa unajua mambo kama pesa saa zingine imekuja kwa county, huwezi jua sana imekuja pesa ngapi. Juu tunakuanga na public participation, na hizo mambo ya public participation watu wachache ndio wanaenda, juu wengi wanaogopa wananchi watauliza maswali huko. So unakuta hapo ndio inafanya sasa tunakuwa na challenges concerning mambo ya devolution. For example, kama hizi masoko inafaa nini? County government ndio ifanye nini? Iangalie. Wananchi hapa chini, mambo ya SACCOs, vitu kama hizi sacco ndogo ndogo, pesa ya kuinua biashara inafaa devolution itusaidie kama wananchi. Yeah.
Naam, umezungumzia kuhusu wananchi kushirikishwa katika kaunti hii katika mambo kadhaa. Ukasema kwamba watu wachache sana ndio wanashirikishwa kwa sababu pengine viongozi wanaogopa kuulizwa maswali. Je, unahisi nini kifanywe ili kuhakikisha kwamba wananchi katika eneo lako wanahusishwa kikamilifu katika mambo muhimu kama ya ugatuzi?
Kenye kwa maoni yangu, kenye ningeona, tuko na watu wenye wanaitwa ma auditors wenye wanaitanga magavana kwa panel ama wanafuatilia vile devolution inafanya kazi. Inafaa waweke kamati yenye wanaenda kwa kila eneo. For example, Kisumu Central tuko na 6 wards. Sasa hapo inafaa Kisumu Central waweke watu wao watembee kwa hizi eneo kila ward. Sasa hapo ndio watajua ukweli wa mambo vile inaendelea. Yeah.
Na bila shaka hiyo ni kauli ya mkazi katika kaunti hii ya Kisumu akiwa anazungumzia tu changamoto na ufanisi wa ugatuzi katika kaunti hii ya Kisumu. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Naam, shukrani sana Laban Shikokoti kwa kuzungumza na mkazi wa kaunti ya Kisumu akitoa hisia zake kuhusiana na namna ugatuzi unavyoendeshwa katika kaunti hiyo. Na hivi sasa tukikamilisha naye Gloria Ngugi kutoka kaunti ya Narok. Gloria, hivi sasa najua unazungumza na wakazi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na mustakabali wa kaunti. Hebu mtazamaji, tuvuke moja kwa moja tusikilize maswali ambayo anawauliza wakazi wa kaunti hiyo ya Narok.
Kulingana na venye naona ugatuzi, mambo si mbaya sana, kwa sababu kuna mambo tuliyoahidiwa na nimeona kadha wa kadha imetekelezwa. Kwa mfano kama barabara, kuna barabara zenye zimeundwa na ingawa hazijamalizika, tunahisi ya kwamba zitaweza kumalizika, na kuna vitu zingine naona zilikuwa zinaendelea, miradi ilikuwa inaendelea hapo mbeleni, tunaona inaendelea kutekelezwa.
Labda unafikiria ni nini ambacho kimefanya shughuli za ugatuzi kulemaa ama kufanikiwa kwa kiwango fulani?
Mi nadhani pengine ni kulingana na hiyo delay, labda ni kulingana na serikali kubwa, pengine mgao wa pesa inachelewa kufikia kaunti. Kwa maoni yangu.
Unahisi kwamba serikali ya kaunti ya Narok hasa imewahusisha ama kuwashirikisha wakazi kwa masuala ama maamuzi yanayohusu ugatuzi?
Okay, mimi kulingana na mawazo yangu na kulingana vile ninavyojua, kwa sababu mimi ni mkaaji wa hapa kwa muda mrefu, nahisi serikali haijakuwa ikihusisha maoni wa wakaaji wa hapa. Kwa mfano mimi naweza sema mimi nikiwa shabiki, mimi nikiwa mchezaji, nikiwa kwa uwanja, siwezi nikaelewa makosa yangu pale uwanjani. Japo nikiweza husisha mashabiki ambao wako nje watuambie makosa yetu ni gani, tunaweza kuelewa kwa undani. Sasa sisi ambao tumekuja hapa, sijaona wazee ambao wamekuja hapa kuhusishwa. Japo wazee ambao sasa ni wa hapa wenyewe wamekuwa wakizungumza na wamekuwa wakitekeleza mambo mengine, japo nahisi tu kidogo wangeruhusu ambao wamekuja, ili tukaweza kuona vile ambavyo tauni zingine zimeweza kugrow na zimeweza kukua kwa haraka, ili hata iweze kukua. Lakini nahisi bado hawajafanya.
Kwa sehemu ambazo ugatuzi umefanikiwa hasa hapa katika kaunti ya Narok, unafikiri ni kipi ambacho kimechangia kufanikisha ugatuzi?
Kitu ya kwanza ni kwa sababu ya kutohusisha wananchi vile ambavyo tumesema. Na kitu kingine ya pili, nahisi serikali wakati ambao wameingia kwenye kiti wamekuwa na umbali fulani na raia. So inakuwa hawasikii malalamishi na hawajui kile ambacho kinaendelea hapa ndani. Kwa mfano, wakati ambao yule ambaye alikuwa alichukua uongozi fulani, alichukua uongozi, mfano governor ama kama senator, mimi namuonanga tu kwa bunge huko. Lakini hapa hivi sionangi akifanya vitu ambazo anafaa kufanya. Kwa sababu akishachukua kiti anakuwa yuko mbali, yuko pembeni na wananchi. Japo angekuwa yuko hapa hivi angekuwa anaelewa kile ambacho tunapitia na kile ambacho tunahitaji. Kwa sasa hivi tunahitaji vitu kadhaa. Kwa mfano, vijana wanahitaji theater, kwa sababu huku kuko na shida ya talent nurture. Kumekuwa na hiyo shida kwa sababu kulingana na vile tumekuwa tukiona, ukifikia wakati ambao kuna activities yote hapa stadium, wanahitaji wasanii kutoka nje. Na hapa tuko na wasanii ambao ni wakubwa ambao wako na uwezo. So wangekuwa tuko na theater ambayo ni ya kunurture talent, vitu vidogo vidogo kama hivyo tungekuwa tunafanya nini? Kitu kingine ya pili, hii ni town ya utalii. Na kama ni town ya utalii, tunatarajia wazungu wakikuja hapa si wakuja kutumbuizwa na watu wa nje. Wanafaa kutumbuizwa na watu hapa ambao wako na talent, ambao wako na vitu kubwa sana za kutumbuiza, kwa sababu wakitumbuiza wazungu wanatumbuiza mataifa. So tunahisi wangetupea opportunities ya kutufungulia a theater ambayo itasaidia wananchi wa kawaida wa Narok, hasa vijana.
Shukran sana.
Na mtazamaji, ndo hisia za wakazi kutoka kaunti ya Narok, hisia ambazo zimeandaliwa na mwandishi wetu habari Gloria Ngugi. Peter Mutuku, najua umewasikiliza mengi kutoka maeneo mbalimbali, Taita Taveta, Kisumu, na sasa tumekamilishia maeneo ya Narok. Labda hisia zako ni zipi kwa yale ambao Wakenya wanazungumza hata kabla tutamatishe?
Tuanze Voi. Kuna mzungumzaji alizungumza akiwa Voi ambayo ni Taita Taveta, akasema kwamba afya, huduma za afya bado hazijabadilika.
Ndio, Taveta, ndio. Ndio.
Akaendelea mpaka akasema punda amechoka, akasema fedha zinachelewa, akasema hakuna project mpya, mambo kama hayo, akasema kuna shida ya job opportunity.
Ndio. Naam.
Mwingine akazungumza akasema kuna land issues. Akasema mpaka saa disputes ya mashamba kule iko na shida sana. Ni vizuri sana kueleweke kwamba CEC ama waziri wa lands ama wa mambo ya mashamba katika kila kaunti ana majukumu makubwa sana kuhakikisha kwamba serikali kuu inalete mambo ya kuwiana tukiangalia mambo ya mashamba. Kwa hivyo hiyo ni CEC na chief officer wake waangalie maneno. Na mmoja akazungumza akasema ni vizuri sana kama katiba hii ilete ugatuzi, kama ifanyi kazi vizuri sana tuirudie tena, tuende tufanye redrafting.
Naam.
Yani in other words inasema tuite referendum, maanake kuna mambo mengine haifanyiki vile inayofanyika. Nimesikiza wakizungumza, hiyo ni kutoka Taita Taveta, na mimi yangu ndio hii kuchangia kulingana maoni yawa kwamba nafikiri Kenya mahali tumefika, maanake kimombo counties zilitengenezwa na primary legislation ambayo ni kutoka serikali kuu, na sisi katika kaunti zote, gatuzi zote zikiwa 47, tuwafanya kazi chini ya sheria ile kubwa.
Ndio. Ndio. Legislation, ndio. Naam.
Kwa hivyo tunafanya kwa kimombo under secondary legislation. Kwa hivyo ningependa wabunge na Senate watizame, manake Kenya ni yetu sisi sote. Sehemu zozote zile ambazo ziko na gatuzi, kama kuna gatuzi fulani haijafikia malengo yake, na kwa mfano kama hii kunasemekana barabara hakuna,
Ndio.
mahospitali iko na shida, mashamba shida ndio tele, kuwe na mipangilio ya serikali kubwa kuchukua na kuendelesha, ndio hiyo.
Ndio. Ndio.
Na tuwe pia saa zile tunasema kwa mfano Nyandarua imefanya kazi ama Nairobi imefanya kazi, tuna checklist ama index ambazo ziko zimewekwa mwafaka kwamba kufanya kazi uwe uko unaweza rangi ya kijani kibichi, green, hiyo ni kumaanisha umefanya kazi vizuri sana, ni umefanya hili na hili na hili.
Ndio.
Tena iwe ni majano, uko karibu kupewa red card, ni nini umefanya?
Ndio.
Na tena kuwe na red card, ni nini umefanya? Ndio
Wakishindwa ikuwe kama ni ile NMS ya kitambo
tuwe na vitu kama hiyo. Hiyo nimejibu kulingana maoni na mawazo ya watu wakazi wa Taveta.
ya wakazi.
Sasa Kisumu amesema infrastructure, huyu alikuwa amesema 50-50, iko nzuri na sio nzuri sana.
Ndio.
Vijiji imeboreshwa, iko nzuri sio nzuri. Education si mbaya sana, lakini akasema, akawatoa lawama, slow disbursement of funds from national government.
Naam.
Nikasikia hapo tena akasema public participation. Saa ingine, na hiyo ni muhimu sana, kuna wengine wanasema tukilete watu watakuja kutupinga, na tukisikiza maoni ya watu wengi, wananchi wengi, tutachelewesha ama watapinga wazo letu.
Ndio.
Nikasema na mimi nikasema ni vizuri nikijibu hayo ama nikichangia kwa hiyo njia, public participation ndio ichapishwe kama vile si uchapisha kwa magazeti, itangazwe kwa ma TV, itangazwe kwa redio, kusiwe na visababu visababu kama hizo.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo na hapo ya pili ni yakasema hiyo mambo ya pesa ikiachiliwa kutoka national government is not transparent.
Naam.
Na mimi ningeuliza serikali, maanake wanatusikiza, kama anytime, kila wakati wote Central Bank ikiachilia fedha ziende magatuzi, it's not too much kuchapisha siku fulani tuliachilia bilioni kadhaa zikaenda pale na hapa.
Na hizi ndizo zimerudi.
Maanake sasa itatupatia nguvu kama wananchi kuuliza maswali, maanake kila kitu imewekwa wazi.
Bila shaka.
Na ya mwisho tukaenda Panarok, binti hapo amezungumza na wawili, Wakasema kazi iko 50-50, akasema 50-50, iko nzuri na sio nzuri sana. Na pia ya pili ile imeonekana tena imerudiwa kila mahali, ni hiyo slow disbursement, kuachilia fedha kwenda counties.
Ndio. Bila shaka.
Hiyo katika wote wale tumesikiza watatu wa mwisho kutoka Narok, Kisumu na Taita Taveta counties, wote wamesema kuna kitu moja ilikuwa kila mahali, yeye kuachilia pesa kama imechelewa.
Naam. Bila shaka.
Na ndi ya mwisho pia wa Narok wamesema job opportunities ni limited, na mimi kama wananisikiza, as you look for job, be creative, create job yako ndio utaajiri watu wengi.
Bila shaka. Asante sana.
Asante.
Nitakuwa nimekosea. Hivi sasa tunaenda Krismasi. Watakie Wakenya Krismasi. Tumeangazia mengi ya ugatuzi, uongozi, ndio huo sasa wakati.
Krismasi ni msimu wa kukumbuka, na wale wanaelewa sio vibaya tena kuwakumbusha tena kwamba tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, na alizaliwa tarehe 25, hiyo ni birthday yake, sisi tunasherehekea across the world, na kwamba tukisherehekea kuna watu walianza kusafiri mapema ndio wafike kule makwao.
Ndio.
Maanake sisi Kenya hapa tuna desturi, wakati wa Krismasi tunapenda kusafiri sehemu za mashambani. Walisafiri. Nichukue fursa hii kwanza kupeana pole zangu sana kutoka kwa moyo wangu kwa wale wamepoteza wapendwa wao, na wengine walikuwa wanasafiri baada ya kuishi sehemu zingine kama Mombasa, Nairobi na zingine mbali kutoka na makwao, walitangulia kwenda mapema ndio wakaweke mikakati ya kusherehekea siku ya 25. Niwaambie ni pole sana na wale wamepoteza wapenzi wao. Mungu pole, Mungu awapatie nguvu ya kuweza kukaribiana na mambo vilivyo.
Naam.
Ya pili, wale wamebaki wakijipanga kusafiri, msafiri na Mungu awapatie baraka za usafiri mwema. Madereva tafadhali, wale huwa wanapata boost ya kuwa umepata mvinyo ama hiki na kile, sio wakati huu. Madereva. Na ya pili, saa ingine accident hutokea ama ajali hutokea kwa kufanya kazi sana. Ni vizuri pia waajiri wenye magari, mabasi magari ya kusafiria, mabasi ama gari zingine zozote zile, wacha mfanyikazi dereva wako asifanye masaa mengi sana.
Pia pumzike.
Usiwe kazi yako ni kukimbiza pesa na ujui afya yake, na afya yake inahatarisha afya ya wengine.
Bila shaka.
Wapatie nafasi wapumzike, na Mungu awajali, tumalize, awapatie fariji na awapatie vyovyote vile mnatarajia kuwa navyo kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tufunge mwaka vizuri, na mwaka ujao Mungu awafariji, awapatie mwaka mpya wenye mafanikio, yale hukuweza yale weza kutimiza mwaka huu, mwaka ujao.
Bila shaka. Kuyafanya tufanye mwaka ujao. Asante.
Maanake sisi hupanga, lakini Mungu ndio hutupatia.
Utimize. Naam.
Mungu atutimizie yale ya kututimizia huu mwaka, atutimizie mwaka ujao.
Bila shaka.
Na mwaka ujao wa 2026 iwe ni mwanzo mpya wa amani, wa furaha na mipangilio. Na yote tushukuru Mungu.
Bila shaka.
Asante sana.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, huyu amekuwa Peter Mutuku ambaye ni mkuu wa huduma katika kaunti ya Nairobi na pia ni mchambuzi wa masuala ya uongozi na vilevile siasa za humu nchini. Hapo ndipo nafunga awamu hii. Mwelekezi wangu ananiambia tupate kopo la maji, tutakuwa tunarejea saa 7 juu ya alama kupata taarifa zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kufuatilia TV47.